Bana msikilizaji, mambo yanazidi kunoga kweli kweli kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa Binti Nia. Kumbuka hii simulizi ni kutoka kwake mwandishi Habiba Mara Moja, na mimi Uncle J niko hapa kukwambia kwamba katika sehemu iliyopita ni pale ambapo huyu bidada wa kuitwa Nia alikabidhiwa 100,000. Mwanaume alimpatia 100,000, lakini mwanaume huyu alimpa hii 100,000 sio tu kama kumpa kwamba eti chukua hii 100,000, ni kwamba Nia aliitumikia hiyo 100,000, aliihenyekea hiyo 100,000, aliifanyia kazi kweli kweli, akapewa 100,000 kwamba kamata hii hapa 100,000. Na tukumbuke Nia anapitia maisha magumu sana kwa sasa. Kusema ukweli, hata mimi namuonea huruma kwa maisha anayopitia, na isitoshe ana mtoto mdogo ambaye anahitaji kuhudumiwa. Sasa dini mwisho wa Nia, safari ya maisha ya huyu binti wa kuitwa Nia. Niko hapa kwa kusimulia hii sehemu ya tatu ili tupate kujua kile kilichoweza kuendelea. Hivyo na karibu ndugu yangu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli mimi moja kwa moja kwanza nilienda kuoga kwanza. Sikutaka kumshika mwanangu kwa sababu niliamini kabisa kwamba nitakuwa nina majanaba, nina majasho ambayo nimetoka kufanya mapenzi na mwanaume. Haiwezekani tu nikatoka huko nikaenda nikamkamata mwanangu, nikasema hapana. Nikaenda kwanza kuoga na kisha sasa ndo nikamsogelea kijana wangu. Nilipomsogelea mwanangu, kusema ule ukweli, nilijikuta machozi yananitoka. Nilimwangalia sana mwanangu, nilimwangalia mno, na kisha nikasema, nakuomba unisamehe mimi mama yako. Maana najua kabisa kwamba siku ukija kuelewa ninayoyafanya mimi mama yako, utanichukia sana mwanangu. Lakini yote nayafanya kwa sababu yako. Nakuomba unisamehe mwanangu. Msikilizaji, mpaka muda huo mwanangu ndo alikuwa kamelala, hakana hata habari. Na mimi hapo ndo nikamsogelea nikamkumbatia. Hii siku nilimkumbuka sana Alexi, baba mzazi wa Kian. Nilimkumbuka sana. Najua kabisa babake na Kian ana pesa mno. Pesa anayo. Ila sasa kweli mimi ndo atanikumbuka? Ameshalala na wanawake wangapi anapokuja Tanzania? Hata kama ikitokea nikaonana naye, hivi ni kweli nitamwambia kwamba mimi na mtoto wako, ataniamini kweli? Lakini mimi siwezi kumsahau Alex. Japo nililala naye mara moja tu, lakini siwezi kumsahau. Ila nikimwangalia mwanangu ni sura ya Alex kabisa. Yaani nilijikuta naumia kila nilipokuwa namtazama mwanangu. Kwanza nikawa najiuliza nitamuonea wapi huyo Alex, mimi nitamuonea wapi wakati hakai Tanzania kabisa. Nikajua sasa hapa mimi ni single mother, natakiwa kupambana na mwanangu mpaka mwanangu akue. Na kweli kesho yake mapema nilienda kununua vyombo, na kuambia nikanunua pale vyombo vyote vya kufanyia biashara, na kisha nikaenda kutafuta kijiwe cha kufanyia biashara huko barabarani. Maana nilipanga kuuza miguu ya kuku, vichwa vya kuku pamoja na viazi vya kukaanga 500 500, 1000 1000 nipate hela. Kweli kijiwe cha kufanyia hiyo biashara nilikipata, japo ni cha kulipia kwa mwezi ni shilingi 20,000, lakini sikuona shida nikalipia. Na baada ya siku mbili shoga numia, basi nikaanza pale biashara. Nilikuwa naamka mapema sana, 12 nimeamka, naenda Kisutu. Hapo mwanangu yuko mgongoni, mnadhani namwacha? Haya, hata kama namwacha namwachia nani? Kwa Kisutu ndo nilikuwa naenda kuchukua sasa hivyo vimiguu vya kuku, tumbo, vichwa, vitu vyote vya kuku nilikuwa navichukua. Narudi nyumbani naandaa pale, jioni naingia barabarani na kaanga nauza. Nashukuru kwa siku ya kwanza tu nilipata faida kama shilingi 10,000. Hiyo ni faida. Kiukweli sikuona kidogo. Nikaona okay, bora tu kwanza nipambane na issue za kudanga hizi mimi Mimi nina nguvu. Kwa nini niendelee kudanga? Sio kweli bana. Ila kwa hii siku ya kwanza aisee nilichoka, maana ndio ilikuwa ni siku ya kwanza. Nilichoka mno. Nimerudi nyumbani ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku. Maana biashara pale naanzia saa 11 za jioni mpaka usiku. Ninapomaliza ndo narudi nyumbani. Yaani mpaka mwanangu niliona kabisa alikuwa amechoka mno. Lakini ndo maisha. Basi ndugu yenu mie, Ninaporudi, shoga yangu ile Maria akiona nimerudi, kwanza nakumbuka siku nilivyorudi akaniambia, kweli shoga ndo umeamua kwa sasa unauza vimiguu vya kuku? Ndo upambane ese. Ndo kwa siku unaingiza shilingi ngapi? 10,000. Pambana tulipe kodi wote na kila mtu ajijue. Maana mimi siwezi kukulisha wewe kila siku, wewe ni mtu mzima, batana una mtoto juu. Nikamwambia Maria, wala hata usiwaze shoga yangu. Mimi nitapambana, wewe kuwa tuna amani tele. Kuwa na amani kwenye moyo wako. Maria akaniambia okay sawa, basi ndio hivyo bwana. Kwa msikilizaji, hiyo mimi ndio ikawa biashara yangu. Na nilikuwa nina wateja, maana mimi vitu vyangu ni visafi, yani nilikuwa ni msafi. Na muda wote nilikuwa nipo na mwanangu mgongoni. Yaani nikimshusha nilikuwa namlisha. Nikimaliza pale kumlisha namweka mgongoni napiga kazi. Nilikuwa naumia, maana mwanangu mimi alishakuwa na mwaka mmoja sasa na miezi. Kwa hiyo mwanangu alikuwa na kilo, nikimbeba nilikuwa naumia kwa muda mrefu. Ila sasa namwachia nani nyumbani? Haiwezekani. Na barabarani kule namwekaje chini? Sasa anaweza akatembea akatambaa akagongwa mwisho siku. Nikaona ni bora nipambane naye kwa kumweka hivyo hivyo mgongoni. Leo nimepata 15,000, kesho napata 20,000. Siku biashara ikiwa ngumu sana napata shilingi 10,000. Siku nyingine mpaka 5,000. Ila sio mbaya, cha muhimu nifanyaje? Napambana na maisha yangu. Na mwanangu nilikuwa namnunulia nguo kila anapopata hela, na vitu vyote ambavyo ni mahitaji yake nilikuwa namnunulia. Na kodi nikawa nachangia kwa kulipa kwa rafiki yangu Maria, nilikuwa nachangiana naye kodi. Na nilikuwa najihudumia mimi mwenyewe, yani vizuri. Nikaanza kutongozwa sasa na wahuni wa barabarani. Ila sikutaka kabisa mahusiano. Mimi mwenyewe matatizo, yani mimi mwenyewe hapo tu nilipo matatizo, alafu niongeza matatizo, nikaona sio kweli. Hapo iko kidogo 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 nachokipata, najipiga namtumia na mama. Kwa maisha yakaya nafanyaje? Maisha yanaenda. Nilikuwa napambana sana, kwa hiyo nilikuwa nachoka mno, lakini sina jinsi. I say kama masihara, ilikata miezi 6 nafanya hii biashara kuuza miguu ya kuku. Na nishazoeleka mno. Yaani mpaka mwanangu wakawa wamemzoea wateja. Wanamuita Black Boy. Basi mwanzo nilikuwa nakasirika sana kusema ukweli wakimuita hilo jina. Mpaka sasa na mimi nikafanya nikazoea. Sasa hata kama ukinuna utawanunia wavuta bangi wa barabarani. Maana ndo wateja wangu, na wakija wanambeba mwanangu, wanambeba kabisa. Basi mwanangu anafurahia tu. Na hapo sasa kalikuwa kanaongea ujinga ujinga, ila kalikuwa ni kasafi mwanangu. Japo kalikuwa anavaa vinguo vya bukubuku vya mnadani, ila mwanangu alikuwa ni msafi na muda wote akiwa barabarani chini ana dundo, yani ana kiatu safi kabisa. Sitaki masiara mimi na kijana wangu. Kwa kipindi hiko mimi tayari nilikuwa nimeshamueleza mama ya kwamba bwana, mimi nimetengana na Talk na nipo napambana na maisha yangu tu. Mama wala hakuwa na shida. Kwanza mamangu alinitia moyo kwamba nipambane na maisha na maisha yatasonga tu. Hapo mama yeye anajua Talk ndiye baba afanyaje, ndo baba mwanangu, kumbe wala Talk sio baba wa mtoto. Basi maisha yakawa hivyo yani. Nilikuwa napambana sana kusema ukweli, nashinda barabarani mpaka saa 7 za usiku na mtoto, mpaka mwanangu akazoea sasa. Saa 7 usiku yuko macho, yupo mgongoni. Magari ikipita anavyopiga piga honi na yeye anagereshea ni kwa pompo, na yeye anafanya anapiga honi. Jamani. Basi kama masihara nikawa napambana na maisha mpaka mwanangu alipofikisha miaka 2. Hapo mwanangu alikuwa anaongea yani mno tu. Basi nikiwa naye barabarani wauni wanakuja wanamwambia Black Boy, toa 5, toa 5, toa 5. Nakwambia naye anawapa 5, anagonga hivi 5. Kisha anacheka, yani kama vile anaelewa. Na baadaye tukikaa hivi sisi wenyewe ananiambia mama, nipe 5. Basi mimi nachekaga namwangalia mwanangu, maana nikiwa naona mwanangu anafurahi na mimi nafurahi, japokuwa nasema huyu akija kukua huyu atakuja kuwa muhuni sio muda mrefu. Maana sasa ana adapt mpaka maneno ya wahuni jinsi wanavyoongea huko barabarani. Hapo nikafanya sasa mpango, nikaenda kufuta ile jina la Talki kwenye kadi ya mwanangu ya clinic, na kisha nikaandika ni Kian Alex Sangania. Maana sikuwa najua hilo jina la ukoo wa Alex yule mbaba Mkenya, sikuwa najua ukoo wake unaitwaje. So jina la ukoo nikaweka jina la kwangu mimi. Basi bwana, kiukweli mi bado nilikuwa nina mahusiano na James, niseme tu ukweli, yule je yule nilikuwa bado na mahusiano naye, japo ni kwa uchache sana, sio ile kama mwanzo. Yaani tukiwa tunakutana kwa uchache sana. Na huyo ndo akawa ndo mwanaume wangu huyo James J. Yaani nilikuwa nakutana naye, ananipa hela ndo tunakutana. Ila sasa mimi nikiwa nina hamu simwambii, namgoja yeye mpaka awe na hizo hamu. Kwa sababu akiwa na hamu na yeye ndo ananipa na pesa. Maana mimi nikimwambia nina hamu, anaweza kanidinya na hela asinipe.
Kwa nikawa nahangaika pale kuinua chumba kimoja kwangu kwa Bagamoyo kwenye kile kiwanja changu nilikuwa najenga mdogo mdogo. Yaani kule si nimenunua kiwanja na ile pesa alonipaga babake mzazi na Kian ndio nilinunua kiwanja, nadhani mnakumbuka. Kwa kule nikawa nainua chumba kimoja mdogo mdogo, nikipata hela naenda nainua hivyo. Basi siku hiyo nimemaliza zangu biashara, nikafunga vizuri tunakumbuka. Nikaona sasa nirudi zangu nyumbani. Basi nikachukua pale bodaboda na mwanangu hapo. Muda huo mwanangu alikuwa ameshalala nakwambia. Basi hao na bodaboda tu tumefika mpaka nyumbani. Naangalia funguo tunapowekaga nikakuta funguo haipo. Labda nikaisa sasa kwa sababu funguo hamna, mlango utafanyaje? Mlango utakuwa uko wazi, haujafungwa. Nikaanza pale kugonga sasa. Nikasikia Maria anasema, "He, Nia ndo umerudi? Ngoja kwanza, nilikuwa nahudumia mteja." Unajua kwanza mpaka nikajiuliza, jamani ni nini hiki? Chumba ambacho tunalala mimi na yeye. Sio kwamba ananiweka bure, tunachangiana kodi, anaingiza mwanaume. Tangia lini huyu Maria akaja kuhudumia mteja nyumbani? Na hilo analijua liko wazi. Kwa sababu kudanga unalala na wanaume tofauti tofauti, inakuja unamchukua mwanaume unamleta nyumbani. Alafu mimi naishi na mtoto. Kama sio kumtia nuksi mwanangu ni nini lakini? Nyie mjue kwanza nikatulia zangu pembeni usiku huo. Nilikuwa nampepea mwanangu na mbu. Yaani usiku wa saa 7 nishachoka na kazi na kuja kusubirishwa nje. Eti yeye amalizie kwanza kufanyana mambo yake na mteja wake. Na mkumbuke ni chumba kimoja. Nitafanyaje? Ikanibidi nisubiri sasa. Basi kama lisali moja ndipo mlango ukafunguliwa sasa. Nilishtuka nilipomuona James ndo alikuwa anatoka ndani ya hiki chumba. James alikuwa anafunga suruali yake vizuri. Nikamuuliza Jay, kumbe unatembea na Maria pia? Kwani ajabu kiko wapi? Nyie wote si malaya tu mnajiuza, kwani shida iko wapi? Wewe unaniwekea wivu mimi bwanako. Mimi nimetaka nyapu ya Maria. Mchawi si pesa yangu tu, kwani shida iko wapi? Nyie je, aliponijibu hivyo mjue nilibaki kimya. Hata la kuongea sikuwa nalo, kwa sababu mimi sikuwa nadinyana na mwanaume yoyote zaidi yake yeye James. Niliamua kutulia, nikasema mimi mume wangu atabaki kuwa Jay tu. Leo hii kumbe bado ananichukulia kwamba ni design ya wanawake wale wale wa miaka hiyo iliyopita. Nyie Jay akanipita kasepa zake na mimi nikaingia ndani. Nilimkuta Maria ndo alikuwa anavaa. I say nilimchukia. Nilichukia hii siku. Maana mimi namuelezaga sana Maria ya kwamba Jay kwa sasa ndo kama danga langu pekee nalo litegemea. Halafu Maria anaenda analichukua danga langu analala nalo. Maana yake ni nini? Maana yake mimi James nimemfanya kama mwanaume wangu. Japo ndio Jay ana mwanamke wake, mke wake kabisa wa ndoa. Lakini kwangu mimi ndo nimemgeuza mwanaume wangu, kwa maana mimi silali na mwanaume yoyote zaidi ya Jay. Na mara nyingi Maria shogangu namueleza kwamba mimi sasa nimetulia, kudanga nitadanga tu na Jay. Yeye kaenda tena akanichukulia. Ilibidi nimuulize, nikamwambia Maria, ina maana unatembea na Jay? Ndio, sina tafuta pesa. Kwa sababu kwa nini nisitembee naye? Yeye kanipa pesa, mimi nimempa mambo. Si unajua mjini hapa natafuta pesa. Nikamuuliza hivi Maria, akili zako ziko sawa? Ina maana we dai mabwana wote hujawaona? Unakuja kutembea na huyu Jay? Huyu si kama mimi bwanangu. Kwa maana hiyo Maria, we shogangu tunashia mwanaume sasa. Bwana usinichanganye. Kwanza unaishi kwangu, alafu unaleta mdomo mdomo, nitakufukuza. Nikamwambia we Maria, wewe unasemaje wewe? Mpumbavu nini wewe? Bwana kwanza Jay mwanaume mwenyewe hakutaki, ndio unajirahisisha kwake. Kaniambia siku hizi wewe unanuka shombo, humvutii, unanuka maziwa, unanyonyesha. Aise, nilimsogelea Maria, nilimkaba, nilimwasha vibao. Maria akaniambia, wewe malaya, unanipiga mimi, basi tutaoneshana nakwambia. Hapo sasa Maria akanivaa. Hapo kumbukeni mimi nimembeba mtoto, alafu kumbukeni hii ni usiku. Mnajua nilibidi nimwache nipige. Nilimwacha nipige kwa sababu nilikuwa namlinda mwanangu. Maria alinipiga magumi ya mgongo nakwambia, yani yale ya kiukweli ukweli, na mimi hata sikumrudia. Sikumrudishia, maana nilijua kabisa nikiruka naye huyu atakayeumia hapa ni mwanangu. Nikatoka nje, nikakuta pale Mai naye alikuwa anatoka ndani kwake. Mai huyu ni jirani. Mai akaniuliza, vipi mbona makelele jamani saizi usiku, ni ya shida nini? Nikamwambia Mai, nakuomba unishikie mtoto wangu.
Mai, nakuomba nishikie mtoto wangu. Yaani Mai kabla hajamaliza, yani kabla yule mtoto hajamshika vizuri, mimi nilikuwa nimeshampa mshike. Nikarudi ndani. Hey. Nikamrukia Maria kubabake. Ngumi nilizomtandika hapo, nyie sitaki kuambia. Nilimrushia ngumi za maana, ngumi sio za kitoto. Nilimtandika kisawasawa. Yaani kwanza nilijumlisha zile dharau zake zote. Manake Maria mara nyingi anakuwa ananidharau sana. Anakuwa ananijibu shombo, ananijibu vile ambavyo anajisikia. Anajiona yeye ananimudu. Sasa zile hasira zangu zote nikazikusanya. Mambo yake yote kipumbavu pumbavu nikayakusanya. Ndio sikio nikawa nayatoa sasa. Oa, nilimtandika Maria. Nilimpiga mpaka alikuwa analia. Mpaka anaomba eti msaada. Ananiua, ananiua, ananiua nyoko. Nilimtandika, nilimpiga kweli kweli, nilimdunda jamani, niseme kweli nilimdunda mpaka wapangaji wengine wakaja pale kutugombelezea. Maria hapo anatukana vibaya mno. Nenda huko, una nuksi mchawi wewe, ndio maana unahangaika na mtoto, nyota huna, mshamba mmoja wewe, na kwangu hame, sikutaki. Sasa mnajua mimi nikiwaka na hasira kusema ule kweli, siwezagi kuongea. Nilibaki tu kimya, alafu hapo machozi ananitoka nalia. Basi Maria akaanza pale kunirushia vitu vyangu vile nje, anarusha na koma kwangu, sikuhitaji hapa. Wewe. Hapo mimi nakwambia nilikuwa nimeshikwa na majirani. Mara isingekuwa hivi hivi mimi aisee ningeendelea kumwasha nyi huyu. Hapo nilikuwa nimeshikwa na majirani, nilikuwa nina hasira, nilihisi kama vile yani wangeniacha hawa majirani kwanza, ningempasua huyu mpumbavu mmoja apelekwe kwanza hospitalini. Basi hapo huyu jirani Mai huyu akanisaidia kuokota vile vitu akaviingiza ndani kwake, na mimi akanishika pale mkono akaniingiza ndani kwake. Aisee nilianza kulia, nililia, mwanangu naye akawa analia, maana hakuwa amelala. Analia kweli kweli, yani na yeye analia kwa hasira nakwambia. Shogangu huyu Mai ambaye ni jirani yangu akaniambia, Nia, unaona mtoto analia kwa sababu yako, nyamaza, mtulize kwanza mtoto. Kweli ikabidi nijikaze nikanyamaza. Mwanangu akawa bado analia, nikaanza kumbembeleza mpaka akatulia. Mwanangu akalala kabisa kusema ule kweli. Huyu jirani yangu Mai wala hakuwa ameolewa, alikuwa ni msela tu na alikuwa na kazi zake, japo sikuwahi kumuuliza chochote kuhusu kazi yake. Basi huu siku huyu jirani yangu Mai alinisihi sana nitulie na niache kabisa michezo ya hasira na kwamba kila kitu kitakaa sawa yani. Basi ikanibidi mimi nimuelewe, nitulie tu. Nikawaza, mimi nilikuwa na pesa ndogo sana, kama 100,000 ndo akiba niliokuwa nayo. Maana mimi nilikuwa nawekeza sana kwenye kunyanyua vyumba kule, vyumba viwili kule Bagamoyo, nikaongeza chumba cha pili. Ila sasa ndo hivyo mambo yashakuwa mengi. Kwa sikulala hii siku, nilikuwa na mawazo sana. Nawaza mimi kesho asubuhi naamkia wapi na tunaenda wapi na mwanangu. Niliwaza sana kusema ukweli. Sikulala mpaka asubuhi. Mai huyu jirani alipoamka alinishangaa kunikuta mimi niko macho. Ilibidi aniulize, we kwani jana hujalala Nia? Nikamwambia siwezi kulala Mai. Nawaza mimi naenda wapi na nina akiba shilingi 100,000. Napanga wapi mimi? Mai akaniambia pole sana. Sasa sikia, we kaa hapa kaa kwanza hapa mpaka pale utakapojipanga upate kodi ndio utaondoka. Nyie, nilimshukuru sana Mai, nilimshukuru maana asingekuwa ingekuwaje. Nikamwambia asante sana. Asante sana Mai. Kwanza una moyo mzuri sana Mai. Mungu akulipe. Akaniambia, we ni mkwe wangu. Mimi namtaka Kian. Napenda wanaume weusi wa hivi. Aliponiambia hivyo Mai nikajikuta nimecheka sana. Akaniambia kweli? Nikamwambia okay basi poa bana. Basi hii siku hata kwenye biashara mimi sikuenda. Nilibaki tu nyumbani. Nilibaki nyumbani hapo kwa Mai, tena hata nje mimi sikutamani kutoka. Na nilipotoka kwenda kuoga, nakumbuka nilipotoka kwenda kuoga nilikutana na Maria. Maria alikuwa amevimba uso na hapo kwenye komwe lake kulikuwa kuna bonge la nundu. Nikaona yes, kumbe nimemkomesha vizuri eh. Maria wala hakuniambia kitu zaidi tu ya kuninyali-nyali. Mimi nikasema pote lea pote wewe. Nikaenda zangu kuoga, niliporudi nikaingia ndani kwa Mai. Nikakuta pale Mai alikuwa anamuogesha mwanangu huku alikuwa anaongea naye. Mpaka nikajikuta nacheka maana mwanangu naye anaongea nyi huyu cheusi. Ah. Basi Mai pale akaniaga kwamba anaenda kazini na akaniachia funguo yake, akaniambia kwamba yeye anarudi saa 3 usiku. Nikamwambia okay basi poa. Basi alivyoondoka tu mimi nikampigia simu Jay. Jay bwana akapokea. Nilimchamba Jay, yaani nilimchamba sana kwa mambo yake aliyoweza kuyafanya. Ni mambo ya aibu, ni mambo ya kishenzi.
Jay akaniambia sikiliza wewe dem, mimi sitaki kupangiwa. Kwani unanipangia wewe, unanipaga bure wewe? Si nakulipaga hela wewe. Sasa na yule sana ananipa nampa pesa, shida iko wapi? Oh, nikaushie, mimi sio mume wako. Nikamwambia okay sawa, na kuanzia leo mwanzo na mwisho kunifuatilia maisha yangu na sikutaki tena. Oh, fresh tu, hakuna noma. We mtamu ulikuwa zamani, ila saizi umechunda wewe, sio mtamu, umekuwa mbaya, huna ladha kabisa. Alafu mimi si chungu wewe mwanamke, sikiliza, mimi nina mke wangu nyumbani. Nitakuwa na mwanamke yote ambaye mimi namtaka huko nje. Wewe unanichunga kama nani kwanza? Jay aliponiambia maneno, mnadhani kwamba nilihangaika naye tena? Aka, huyu mpumbavu ndo kwanza kwanza nilimkatia simu. Na tangu hiyo siku ndo nikakata mazoea na Jay. Nikawa naendelea kuishi kwa Mai huku nafanya biashara zangu, ila Mai ni binti tofauti sana na Maria. Mai kwanza alikuwa anampenda sana mwanangu. Tena ananiita mama mkwe na mwanangu anamuita mchumba. Basi mwanangu akiitwa mchumba anacheka mpaka udenda. Nikawa naona hiki kitoto hiki kitakuja kuwa malaya kama baba yake hiki. Kuitwa mchumba tu yani kama vile kinaelewa, kina kinua kinua tu meno. Basi nikawa nafanya zangu maisha yangu na nilikuwa niko busy na mambo yangu kusema ukweli, na kama masihara Kian huyu mwanangu alifikisha miaka 3 na yule Talk yule dokta hakuwahi kunitafuta tena. Hapo sasa sio kwamba mimi nilishindwa kuhama, ila Mai aliniambia kwamba baki bwana, mimi nimeshakuzoea. Na kweli nikaa nakaa kwa Mai, yani tunaelewana mno. Ikawa nikienda kwenye biashara sasa, Kian namwacha na Mai nyumbani, maana mimi naingia kazini jioni mpaka usiku mwingi, na Mai yeye jioni anakuwa amesharudi nyumbani, so namwachia mtoto na kisha mimi ndo naingia kazini sasa. Ndo maisha yakawa hivyo. Basi bwana, hapo nilikuwa namuona sana Jay anaingia chumbani kwa Maria, na Maria akawa anajishaua kweli kweli, yani sijui ndo kuniumiza mimi roho, ananipiga vijembe eti Jay anamjengea, mimi kimya. Na mimi sio mgomvi, ila nikichukia hey, siulizi. Yaani nakuvaa tu mwilini. Kwa hata yeye tambo zake zote hizo Maria anazifanyia mbalimbali, maana ananijua mimi ngumi zangu ziko mkononi. Basi bwana, hiyo siku bwana mimi sikuenda kazini. Nilikuwa tu nipo nyumbani namsuka shoga yangu Mai, maana mimi kusuka naweza, japo sio sana ila naweza kusuka. Kwa nikawa namsuka Mai huku tunapiga zetu stories hapa na pale. Hasa nikiwa niko pale, alikuja mdada. Yule mdada alikuwa amependeza sana, alikuwa amevaa vizuri, akatusalimia, tukamuitikia. Yule mdada akauliza, samahani, kati yenu hapa ni nani? Nia? Ni kwanza nikamwangalia huyu mdada. Alikuwa kapendeza mno, yani anaonekana pesa zipo. Nikamwambia mimi ndo naitwa Nia. Ah, naomba basi tuje tuongee kwa nje kidogo. Nikamwambia okay basi poa. Mimi nikamwacha pale shogangu huyu Mai, mimi nikanyanyuka sasa ili nikamsikilize huyu mdada. Nikakuta huyu mdada amepaki gari pembeni. Basi yule mdada akaniambia naomba basi tuingie kwenye gari kidogo tuongee. Nikamwambia dada, mimi sikujui, naanzaje kuingia kwenye gari? Siingii. Wewe niambie tu hapa hapa nakusikiliza, kwani una shida gani? Oh, utaingia kwenye gari ama uingii? Wewe si ndo Nia, bingwa kuchukua wanaume za watu, ingia katika gari. Nikamwambia siingii. Ni mwanaume wako yupi ambaye mimi nimekuchukulia? Oh, unamjua James? Unamjua umjui? Nimeambiwa wewe ndo unamchanganya akili mme wangu, hatulii nyumbani wala kazini kwa sababu yako. Akipata pesa zote nakuletea wewe. Sasa nataka kukuonesha kwamba sio vyema kutembea na wanaume za watu, mume wa mtu sumu. Yaani dada nakwambia ingia kwenye gari. Nakwambia ingia. Sasa huyu unajua bwana, mke wa mtu kweli, mume wa mtu kweli sumu mjue. Jinsi alivyokuwa anaongea huyu mdada, mimi mpaka nikawa naogopa. Nikamwambia sikiliza dadangu, mimi sitembei na mume wako ise. Sasa kabla sijamaliza maneno yangu, yule mdada akanipiga bonge la sijui niseme ndosi. Mpaka nikajingata hapa mdomoni, mpaka mdomo hapa kama ukachanika hivi, nikawa navujwa na damu. Alafu yule mdada bado alikuwa na force kwamba niingie kwenye gari. Mimi nikagoma. Akaanza kunivuta na kwambia, anivuta kwa nguvu. Sasa alivyokuwa ananivuta, mimi nikawa najizuia mno. Alivyoona nimeshindwa kuingia kwenye gari, akaanza kunipiga mangumi ya maana. Nyie udada nyie ana nguvu. Mnaelewa maana ya nguvu? Yaani huyu mtu wa mazoezi bila shaka. Hata kupigana naye pia huyu sikuweza. Ila nilikaza kweli kweli, sikuingia mimi kwenye gari yake. We niingia kanifanya nini? Thubutu. Basi tukaanza pale pilika pilika za vuta nikuvute. Mimi hata sikumuelewa huyu mdada. Sikumuelewa. Maana kwa sasa hivi anaitembea na mume wake ni Maria na wala sio mimi. Sasa hii imekaaje? Mume sijatembea naye karibia mwaka sasa. Basi watu walivyoanza pale kujaa, kaniachia haraka haraka. Ingia ndani ya gari. Nina taarifa zako zote. Si unauza nyama za kukaanga wewe pale barabarani mida ya usiku. Sasa mimi na wewe nakwambiaje?
Yale mafuta yako wewe mwenyewe ndio atakuja kukukaanga. Wewe si bingwa kutembea na wanaume za watu, nitakukomesha sasa. Hapo aliongea yule dada, kisha akawasha gari yake haraka akaondoka. Hivi unajua mpaka mimi kunichana mdomo, damu zinanitoka. Nilikuwa nimemind. Shogangu Mai akaja, akanikuta yani nimeshapigwa, akanishika mkono akanipeleka ndani. Ndo akaanza kuniuliza kwani imekuaje? Hapo ilibidi nimueleze Mai jinsi ilivyo. Mai akaniambia wewe unahisi nani kamwambia? Huyo mdada taarifa zako unahisi nani kamwambia? Kama sio Maria, Maria ndo mshenzi mkubwa, itakuwa tu ni Maria. Maria anataka kukuletea matatizo. Sasa sikiliza shoga yangu, leta pesa yako nichanganye naye kwangu tuhame kabisa hapa, mambo yasiwe mengi. Kiukweli na mimi niliona sina ujanja. Nikampa pesa na kweli kesho yake tu Mai akaenda kutafuta chumba tena Kimara huko, akapata, akalipia, na kesho kutwa yake tukahama. Kiukweli kwa jinsi nilivyomwona yule mwanamke nilijua kabisa ana uwezo wa kunidhuru. Na nikaona huyu bora na kijiwe cha biashara nikifanya nikiache nibadilishe mazingira kwanza. Maana mwenye pesa sio mwenzio. Kwa hiyo tukawa tunaishi Kimara sasa, Gaza. Huyu Mai yeye anafanya kazi za ndani kwa Wahindi Masaki huko. Kwa mara nyingi sana nyumbani nabaki tu mimi na mtoto wangu. Niliwaza sana nini cha kufanya, nikaona okay, nitafungua biashara yangu ile ile tena huku huku Kimara huku, na watanizoea tu, mbona kule walinizoea na huku watanizoea. Na kweli nilijaribu kufanya biashara Kimara, ila huku ni pagumu jamani. Yaani biashara haiendi kabisa. Mpaka nikaua mtaji, nikatulia tu nyumbani. Shoga yangu Maya akaniambia huku bwana kumepoa sana, sio kama kule Ubungo. Tulia kwanza, tutajua nini cha kufanya mbele ya safari. Nikasema okay sawa. Na kweli Mai ndo akawa anaenda kazini, anachokipata ndo anarudisha nyumbani. Kwa maisha akawa ameenda kwa staili hiyo. Kiukweli Mai ni mdada safi sana, yani hana shida. Mimi ndo nikawa mpaka najishtukia. Ila Mai aliniambia naelewa maisha sana tu. Kuna kupanda na kushuka, wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Nikawa namwambia sawa rafiki yangu. Lakini nyie nilianza kutafuta kazi na yenyewe pia sio vizuri. Changamoto ikawa inakuja kwenye kutafuta kazi, yani napata kazi za viwandani za kuingia mchana. Sasa namwacha wapi mwanangu? Na wakati Mai naye anaingia kazini kila siku mchana. Kuona kuwa sina jinsi. Basi nikaa tu nipo tu. Kuna mama hivi kwa pembeni, ni mtu mzima hivi, anaitwa Mama Jose. Huyu mama ana hela hela kidogo. Hata nyumba yake anayoishi kwa pale ilikuwa ni nzuri. Ikawa sasa ananiambia kila baada ya siku mbili niende kumfulia nguo zake. Akawa ananipa shilingi 5,000. Maana ana wajukuu na hana mfanyakazi. Basi ndugu yenu mie ndio ikawa sasa kama kazi yangu, nikienda mpaka vyombo naosha, namdekia, nafua kila kitu, ananipa shilingi 5,000. Siku ikiwa fresh hata 7,000 narudi home. Na Mai huyu rafiki yangu ananiletea pesa, tunachanga, tunaendesha maisha. Kiukweli hata mama alijua kwamba sasa hivi mimi nimebanwa na sina pesa. Maana nilikuwa namtumia pesa kwa nadra sana kwa sababu sikuwa na hiyo pesa na maisha yalishanikaba. Sasa nafanyaje? Na shida ni mtoto, kuna kazi mimi nashindwa kufanya kwa sababu ya mtoto. Na bado mwanangu ni mdogo, siwezi kumwacha yeye mwenyewe. Kwa sasa ikawa ndo hivyo, basi napambana na mtoto. Si mnaelewa eh? Mara kuumwa, mara hiki, mara hiki, ulezi yani ulezi nyo kwenye kulea pesa naenda, na muda mwingine Mai ndo ananisaidia mpaka pesa za hospitalini endapo mwanangu akiumwa, imagine. Basi nikawa naendelea na vibarua vyangu uchwala mpaka mwanangu akafikisha miaka 5. Na shogangu Mai akawa ananiambia hebu mpeleke chekechea mwakani. Mpeleke chekechea ili mwaka unaokuja aanze huyu la kwanza. Nikasema sawa, na kweli nikampeleka chekechea zile za kawaida tu za kulipia 20,000 au 30,000 kwa mwezi. Nyewe mtoto nyie ni ana kichwa kizuri nyie. He, sikujuta kuzaa wa Kenya. Mtoto na akili mpaka na akili tena. Hata Diamond kuna ule wimbo aliimba, akili kama za Kenya, sijui shepu ya Uganda, sijui akili za Kenya. Ana akili mtoto. Yaani mitihani yake akirudi ni 100 100 100, ile ripoti yake ile inavyorudi ni 100 100. Na akawa wa kwanza kati ya watoto 50. Nilifurahi mimi. Nikaona kabisa huyu akiendelea hivi huyu, mimi nitaendesha gari la mwanangu wallahi tena. Maya akaniuliza, wewe huyu mwanao akili karisi wapi? Nilicheka kwanza, maana najijua mimi ni matatizo, mimi na matatizo, akili arithi kwangu wapi na wapi. Eti mnisaidie nyie, mnaona hizi akili huyu mtoto katoa wapi? Kwangu mie? Hapana, akili ni za babake. Sasa mimi nikawa nacheka, Maya akaniambia mbona unacheka wakati mimi nakuuliza huyu mtoto akili kazitolea wapi? Nikamwambia Mai bwana, hivi mimi ningekuwa na hiyo akili ningekuwa hapa? Si ningekuwa ofisini mimi nachezea pesa, tunachezea pen na makompyuta tu sasa hivi. Huyu akili hizi ni za huyo babake.
Basi Mai akaniambia, wow, kwani babake yuko wapi? Hapo mjue sikuwahi kabisa kumsimulia yani habari za baba Kian. Sikuwahi kabisa kumsimulia nani huyu Mai. Kwa nikamwambia babake huyu anaitwa Alexi. Ila hata mimi kwa kweli simjui kiundani. Kwa hapo nikamhadithia Mai kuhusu huyu baba wa Kian. Mai akaniambia, huwezi jua, labda siku itakuja tu mtaonana. Nikasema je, akinikataa? Ndio maana mimi mwenzio hapa nipo lakini sielewi kabisa. Yaani kwanza hilo jambo lenyewe siliwekea akilini. Naona tu nipambane tu na mwanangu, maisha mengine yaweze kuniendelea, yaweze tu kuendelea. Sasa nilipomwambia hivyo Mai akaniambia ila kweli. Na yeye mwenyewe mbona mtoto ana raha tu. Hana mpango hata kumuulizia baba yake. Nikasema ni mdogo huyu bado haelewi chochote. Ila ipo tu siku ataniuliza kuhusu baba yake. Na sijui hata nitamueleza nini kuhusu baba yake. We mueleze chochote ila usimwambie kwamba babake amekufa, sio vizuri. Nikasema sawa. Basi msikilizaji, mtoto akawa anaendelea na shule na anapenda jamani, yani asubuhi haamshwi. Tena muda mwingine anakuja kuniamsha, mama amka, mimi nataka kwenda shule. Nikaona huyu itakuwa ni baba yake. Enzi zangu mimi neno shule nilikuwa sitaki kabisa hata kulisikia kudadeki. Na nimemsumbua sana mamangu kipindi kile nasoma. Alinipiga sana mama mimi kuhusu shuleni. Ila Kian wala yeye ndo anataka mimi nimwandae ili awahi shuleni. Basi namwambia nenda kaoge, maana na miaka 5 nilishaanza kumfundisha kuoga yeye mwenyewe. Ila sometimes naenda kumsaidia kumsugua tu, akimaliza nampa nguo namwambia vaa. Anavofunga sasa vifungo vya shati sasa, yani full kupishana. Hapo mimi ndo namsaidia kama mama yake, namvalisha vizuri, nampa na begi lake mwenyewe namsindikiza. Maana shule ilikuwa iko mbali kidogo, sio kwamba hafiki, la hasha. Mwanangu ana kichwa sana cha kushika mno. Ila tu atapita, yani njiani mwanacheza sana na shule inaweza kachelewa. Na shuleni wanaingia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo huwaga namsindikiza mpaka karibu na shule kabisa, ndo anaingia zake na mimi ndo narudi. Madam wa mwanangu kuna siku aliniita nakumbuka. Akaniambia huyu mtoto ana akili mno. Yaani sijui niseme ni genius, mwanao ana akili sana. Mwakani hebu mpeleke la kwanza, asirudi tena hapa. Nikasema sawa. Yule madam akasema yaani mwanao ana akili. Kwanza ana akili, yani ananakiri kitu kwa haraka sana. Huu mimi nina watoto wakubwa mno, ila huyu mwanao Kian anawapita wote. Tena huyu mtoto kuna vitu sijamfundisha bado, ila anaweza kuvisoma. Na hii sana uwezo wa ziada huyu mwanao. Nikasema haya mwalimu, nashukuru kwa kunijulisha hilo. Na kweli namjua Kian ana akili mno. Yaani unaweza ukamkuta anaimba wimbo mwanzo mpaka mwisho. Yaani anaiga mpaka mambo ya biti, mtoto wa miaka 5. Mimi mwaga namwangalia afu nabaki nacheka tu. Ila hakuwahi kuniuliza kuhusu baba hata siku moja. Yeye yuko busy tu na kucheza na mama. Akija utasikia mama, nataka hiki nataka hiki. Yaani kama sina basi ndo namfukuza huyo, ndo anaondoka zake. Kama ninacho basi nampatia. Sio ugomvi kabisa. Yaani mwanangu sijui niwaambiaje. Kapoa mno Kian, hana shida kabisa. Basi alipofikisha miaka 6 kweli nilienda kumwandikisha darasa la kwanza shule ya kata sasa ya serikali. Na hapo nakumbuka niliwekeza sana pesa. Kwa nilikuwa kama na shilingi 100,000 hivi, na Mai alinisaidia shilingi 50,000, ndio mwanangu akapata vitu vyote akaanza la kwanza sasa kama kawaida. Mwanangu anakimbiza mno, akaniletea mitihani 100 100, yani 100 100, ana akili huyo. Cheusi wangu jamani, acheni nyie. Nikienda pale kufuata ripoti yake shule, kila mwalimu anataka kunijua. Wewe ndo mama wa Kian? Nasema ndo mie. Wananiambia umezaa jembe, huyu mtoto huyu hizi akili karithi wapi? Kian anafanya mtihani mpaka wa darasa la 3 na yupo darasa la kwanza. Na anapasua mno, anawapita mpaka hawa darasa la 3. Mwana huyu ana akili sana, hivyo tunataka kumrusha darasa. Mwe! Nikasema jamani msimrushe, maana bado ni mdogo. Akasema ana akili sana, inabidi tukamweke juu huko. Nikasema okay sawa. Sasa nafanyaje? Kian kutoka la kwanza akarushwa akaenda la pili kwa akili zake tu za shuleni, ila za nyumbani hamna kitu. Mtu babake hata amuulizii.
Mtoto ana akili kweli huyu. Ila shuleni hayuko vizuri. Yaani Kian mpaka nikawa nasema huyu kwao sijui wana miakili sana huko wao, I don't know. Yaani hata sielewagi, lakini ni ana akili kweli kweli. Basi hapo naongea sana na mama. Na mama muda mwingine akitaka kuongea na mjukuu wake anaongea naye vizuri tu. Na nikaona kwa kuwa sasa Kian anaenda shule, ni mkubwa huyu, nikatafuta kazi za viwandani. Kwa huo muda wote mwenzenu mie sikuwahi kujiingiza katika mahusiano kabisa. Kuna kiwanda kimoja kiko Mbezi cha mifuko, ndio nikawa nafanya kazi pale. Kwa siku nilikuwa nalipwa shilingi 3,500. Sikuona ndogo, kwa sababu ni heri hiyo 3,500 kuliko kukaa bure. Weekend naenda kumfulia yule mama nguo kama zote, ananipa shilingi 10,000. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na mwanangu pia naendelea kumlea vizuri. Na mwanangu alikuwa ni mwelewa sana. Siku kama sina pesa anaenda shuleni bila hata ya pesa. Au siku anampa mai muda mwingine, anamuita bado mchumba, anamuitaga mchumba wake, mchumba wangu njoo. Mwanangu anapenda akiitwa mchumba na mai, anapenda sijui kwa nini. Yaani akiitwa tu mchumba anacheka vibaya mno mpaka jino la mwisho utaliona. Ila mwanangu akawa ananiongelesha mpaka na Kiingereza. Naambia wewe mtoto unikome, sihitaji kelele mimi. Basi akakatoto kanacheka, ananiuliza mama, hujui basi nitakufundisha utajua Kiingereza. Na utaongea Kiingereza mama. Mimi nabaki nacheka tu, mtoto ana shida nyi huyu. Sikio sasa karudi nyumbani, alikuwa ni mnyonge sana. Mpaka nilimshangaa, maana namjua akirudiga anakuwa na heka heka mno. Anakula haraka haraka anaenda kucheza. Nikamuuliza Kian, unaumwa? Nini shida babangu leo? Akaniambia mama hata siumwi. Hapo nikabidi nimsogelee, nikaanza kumshika na kweli nikamkuta yani mwili wake upo kawaida tu. Nikamuuliza umenuna nini sasa? Mbona kama umenunia? Nani kakuchokoza huko shuleni? Ah, mama, kwa nini kila mtoto kwani kila mtoto anazaliwaga na baba na mama? Hapo mimi kidogo nikashtuka, nikamwambia wewe, kwani imekuwaje mwanangu leo unakuja kuniuliza hili swali? Ah, mimi nimemwambia mwenzangu mimi nimezaliwa na mama tu, wakanicheka, wakaniambia lazima na baba awepo. Wakaniambia kama anaitwa Kian Alex, basi babangu anaitwa Alex. Si ni uongo eti mama? Hapo mimi nikaona mtoto ana akili za shule za kawaida za abuju abuju, lakini sasa simlaumu, ni mdogo bado ana miaka 7. Tena miaka 7 yenyewe bado hajatimia, miaka 7 kasoro, na yuko darasa la pili. Na walimu wananiambiaga wanataka kumrusha darasa. Sitaki kabisa, mwanangu amwache kwanza akue. Nikamwambia sikiliza mwanangu, ni kweli mtoto anazaliwa na baba na mama. Ni kweli wewe una baba yako anaitwa Alex. Mama kweli? Nikamwambia eh. Sasa yuko wapi? Mbona sijai kumuona huyo baba? Nikamwambia baba yako ni mfanyabiashara. Ameenda Kenya kutafuta pesa na ameniambia atarudi. Na akirudi tu unakutana naye na anakuja hapa. Sasa hapo nikamwona huyu mwanangu eti anawaza. Akasema itakuwa baba anipendi, mbona hajawahi hata kuja kuniona, hata hajaja kunichukua, hata kunipeleka shule, hata hajawahi kunipigia simu. Nikamwambia sikiliza Kian, sio kama babako akupendi. Babako anakupenda sana, yani mno tu. Na ananiambia kila siku mwambie Kian nampenda sana. Sasa mbona bibi naongea naye na simu, mbona baba haongei na mimi? Uwe, ni mtoto na maswali. Leo nikaona hapa kazi ninayo. Nikamwambia sikiliza, babako huko mtandao alipo unasumbua. Hata mimi naongea naye usiku sana, wewe ukiwa umelala. Ah, sawa mama. Basi mwambie na mimi nampenda sana baba na aje kuniona na aniletee mpira. Nikamwambia okay sawa mwanangu, hilo tu wala tusiwaze. Nitamwambia hivyo hivyo kwamba unampenda sana. Basi Kian akaingia pale ndani akabadilisha nguo, nikampakulia chakula akala pale haraka haraka, akaniambia kwamba anaenda kucheza. Nikamwambia okay, kuwa makini. Sio siri msikilizaji, nilijikuta mpaka chozi linanitoka. Maana namdanganya mtoto na sielewi chochote kumuhusu huyo Alex. Nilumia sana. Na aliporudi shogangu Mai nilimweleza, bwana leo mwanangu Kian kaniwashia moto, kaniuliza maswali kuhusu babake. Sasa shogangu Mai akaniambia ni sawa, yule mtoto sasa ni mkubwa, lazima aulize, na hapo ndo mwanzo sasa. Atakuwa anakuuliza kila siku kuhusu huyo babake. Wewe mdanganye mdanganye tu hivyo hivyo. Nikasema sawa bwana. Na kweli jamani, huwezi kuamini. Yaani mbona leo mwambie Kian mtoto anakuwa na baba na mama, alinitafutia kazi nyie. Yaani Kian akirudi tu kutoka shuleni, anaanza mada za baba. Akiniona tu, eti mama baba akapiga niongee naye. Mama babangu anarudi lini? Mama baba ananipenda kweli? Mama mwambie baba anataka mpira. Yaani mpaka sasa nilikuwa namwambia hebu nitokee mimi.
Maana sasa alikuwa amezidi. Hakuna siku mtoto hamuongelei baba yake. Nilimwambia baba akirudi atakutafuta wewe, we tulia. Basi akaenda kwa kucheza huko, nakwambia, anawaambia wenzake, babangu mimi ananipenda sana, babangu mimi ana magari, babangu ana mabastola, babangu mimi steering. Basi wenzio wanasimulia hapa. Yaani nilikuwa nacheka mambo ya Kia ni nyie. Basi maisha yakawa yanaendelea, nikawa sasa niko na shogangu Mai, na Mai tulielewana sana na huyu mdada nyie. Kama nilivyowaambia, Mai hanaga shida. Kama masihara, Kiana akatimiza miaka 9, akayuko darasa la 4. Bado namdanganya kuhusu baba yake. Mpaka akawa anasahau tena kuhusu baba yake, akawa haniulizi sana. Siku hiyo mama alinipigia simu. Akaniambia mimi naumwa sana mwanangu. Tumbo linasumbua sana. Yaani naumwa mno, nimeenda hospitalini nimeambiwa natakiwa kufanyiwa operation, kusafishwa, maana ndani ya tumbo ni kama vile kuna mawe. Nikamwambia mama, gharama zake ni shilingi ngapi? Mama akaniambia 1,500,000. Nyie 1,500,000 mimi naitolea wapi? Niliwaza sana, naipata wapi hiyo pesa ili mamangu awe mzima? Maana mama ndo kila kitu katika maisha yangu, na mimi mtoto wa pekee kwa mama kusema ukweli. Yaani mama yeye ananiangalia mimi tu. Nikamwambia sema okay, acha nikauze ile sehemu yangu ya Bagamoyo kwanza ili nimsaidie mama yangu. Basi mama baada ya kuniambia kwamba anaumwa, hata mimi sikuwa sawa. Nikaona kama mali mimi nitatafuta tu, ila uzima ni kitu cha umuhimu kwa mama yangu. Mimi niliuza kule Bagamoyo milioni 5 kama sikosei. Yaani eneo lile nilikuwa kama nimelitupa tu, halikuwa na thamani hiyo, ilikuwa na thamani zaidi ya hiyo. Niliuza bei hasara ili nipate pesa ya haraka. Nikamwacha pale Kian na shoga yangu Mai, maana Kian alikuwa anahitajika kwenda shule. Mimi nikaenda Kilimanjaro kwa ajili ya kupambana na mama. Na nilipofika tu na kumwona mamangu, niliona kweli mamangu anaumwa. Kwanza aliisha, alikonda sana, hakuwa sawa. Na kesho yake tulidamkia hospitalini na nikasimamia ile issue kwa kila kitu mpaka mama akafanyiwa ile operation na nikalipia ile pesa. Ikanibidi nikae nyumbani na mama sasa kwa ajili ya kumuuguza. Huku sasa kila siku nampigia simu shogangu Mai kumuuliza kuhusu mwanangu. Mai akawa ananiambia kwamba mtoto anaendelea vizuri na shule anaenda. Na kweli nilikuwa naongea naye namuulizia pale anaendeleaje na vitu kama hivyo. Yeye akawa anamuulizia bibi yake, anampa pole. Yaani kuna muda Kiana anakuwa kama ana akili hivi kama za mtu mzima vile. Basi mimi nilikaa Kilimanjaro kule kwa mama mwezi mzima namuuguza mama. Sasa siku hiyo usiku mama alizidiwa tena. Kwa hiyo ilibidi mimi niite majirani tukampeleka tena mama hospitalini. Ila kwa bahati mbaya mamangu mimi alifariki dunia. Aise, niliumia mno. Maana mimi kwenye hii dunia nilimbakiza mama tu. Nililia sana. Niliumia sana. Nililia kama mtoto. Kwa huo muda hakuna ambaye aliweza kunishika. Nikaona kama vile dunia inanielemea, maisha yangu hayaeleweki hata kidogo. Nilibaki na mama wa kunitia moyo, wa kunitia nguvu. Na leo hii naambiwa mamangu amefariki dunia. Niliumia sana. Sana. Nililia sana. Ila haikuwa na jinsi. Msiba ulirudishwa nyumbani na wajomba zangu wakaja na ndugu pale, kesho yake tukazika. Nililia sana, niliumia sana, msiba wa mama unauma sana. Nadhani kama ushawahi kufiwa na mama unatakiwa unielewe. Basi tulizika, maana mimi ni Muislamu, so hatukula sana msiba. Na baada ya mazishi nilikaa Kilimanjaro kama wiki tu. Ndugu akafanya pale maamuzi kuwa ile sehemu aliyokuwa anayokaa mama ni ya familia, yani hapakuwa na kwetu. Kwa patauzwa watagawana. Kwa maana pale mimi mamangu ikahesabika kama amekimbia urithi, yani sikafariki. Kwa mimi sikuhusika na chochote, yani sikuhusika napo pale. Hao ni wajomba zangu ndio walisema hayo maneno. Na mimi wala sikutaka maneno. Nishampoteza mama. Hasa mimi nyumba ya nini? Tena nyumba yenyewe ni ya kawaida kweli kweli, nikawaachia tu, nikarudi zangu kwangu na msiba mzito huko moyoni mwangu. Na hata niliporudi Dar bado sikuwa sawa kabisa. Kuna muda nakaa tu nalia hivi machozi yananitoka. Shoga yangu Mai ndo alikuwa ananimemeleza. Kia ni jamani, yani alikuwa kama mkubwa, maneno yake alikuwa ananiambia, mama pole, usijali, mimi nipo nakupenda sana. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu nikubali na maisha yafanya yaendelee. Katika ile pesa ambayo nilikuwa namtibia mama, nilikuwa nimebakiwa na kama milioni 2 tu. Niliona mimi siwezi kukaa na Mai muda wote, lazima nimpe uhuru. Nikamwambia sikiliza bwana, mimi nataka nikapange Mai.
Mai akaniambia hapana, wewe usiende bwana kupanga bwana, mimi nimekuzoea, tukae hapa hapa bwana. Nikamwambia sawa. Ila sasa mule mule ndani kuna mpangaji alihama. Nikachukua kile chumba na mimi nikanunua kitanda changu na godoro, nikawa nakaa na mwanangu sasa. Nikampunguzia Mai kiwingu, maana akanibeba sana mpaka nikawa naona aibu. Ila Mai wala hatakuwa na shida, na akazidi kuwa shoga yangu na ninamuita mkamwana na yeye ananiita mimi mama mkwe. Hivyo basi bwana. Sasa nikawa naendelea na majukumu yangu ya kila siku na kazi zangu za kiwandani. Hapo nilikuwa nina miaka 4, sikuwa katika mahusiano rasmi na mwanaume yeyote bado mpaka, yani sijui niwaambieje, mpaka nikawa najiona mimi kama nina nuksi, yani sipati mwanaume wa maana kabisa. Hapo kazini ilikuwa tunaingia asubuhi saa 2 tunatoka saa 10 jioni. Ila kuna shift ya usiku pia. Ila mimi nilichagua hii ya asubuhi. Sikuwa nataka kabisa shift ya usiku. Kiukweli kazi ya kiwandani ni ngumu na malipo yake ni madogo na kupumzika kwake ni kwa nadra sana. Yaani unajikuta unafanya kazi mno afu pesa ni ndogo. Ila mimi nilikuwa naiona sio mbaya. Mtu sijasoma nianze kujishebedua, sio kweli bwana. Na kila siku nilikuwa naingia kazini kasoro Jumapili tu ndio kiwanda kilikuwa hakifunguliwi. Sasa hapo kazini nilikutana na mkaka mmoja hivi bwana, alikuwa anaitwa Baraka. Huyu mkaka alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu, ila alikuwa na kauongozi kidogo. Yaani hapa kiwandani alikuwa na kauongozi kacheo kidogo. So hata yeye kamshahara kake kalikuwa ni kamaana, na tayari yeye alishaajiliwa. Si wengine tulikuwa ni kama vile vibarua tu. Basi huyu Baraka ndo mara nyingi sana alikuwa anakuja kutusimamia huku chini sisi tukiwa tunafanya kazi. Ila sasa Baraka alikuwa ananiangalia sana, yani mno, mpaka nikawa najishtukia sasa, kwani huyu mkaka ni vipi? Mbona anapenda sana kuniangalia angalia sana? Yaani unajua nikikutana, yani nikinyanyua hivi uso nakutana naye uso kwa uso. Ni ananikazia macho kweli kweli. Siku hiyo sasa nimefanya zangu kazi vizuri tu na muda wa kutoka ulikuwa umeshafika. Sio tukabadilisha pale nguo, kisha sasa ndo nikawa natoka zangu ili nitafute gari la kuelekea home. Basi nikatoka mpaka stand, nikawa nimetulia nasubiri gari hapo. Yes, nikamwona yule Baraka na pikipiki yake kapaki pale stand. Kisha akaniita Nia. Nikaitikia be. Hapo nikanyanyuka nikamsogelea. Unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea Kimara. Sawa basi twende basi, mimi naelekea Riverside, so nitakuacha pale Kimara. Nikamwambia fadhari. Kamia tano kangu kanauli kamepona bwana. Basi ukaka kanipa lift mpaka Kimara, akaniacha pale Kimara stand. Sasa mimi nilivyoshuka tu, Baraka akaniambia Nia, vipi? Naweza kupata namba yako ya simu? Nyie mjue mimi ni mtu mzima na nilishamuelewa Baraka kwa nini anataka namba yangu ya simu. Ila kwa huo muda mimi nilikuwa nimeshachoka kuwa mimi mwenyewe. Yaani nilikuwa nimeshachoka kuwa single kusema ule kweli. Nikaona acha tu nimpe, mwisho wa siku nitakuja kufana kihoro bure. Nikampa namba zangu Baraka, na kweli mimi nikamtajia Baraka namba zangu za simu, na Baraka akanishukuru sana. Kisha sasa tukaagana na mimi nikarudi wapi? Kwangu. Nilipofika tu home nikakutana na Mai. Mai ndo alikuwa anamalizia pale kupika na Kian alikuwa anafanya homework. Kwanza aliponiona mwanangu akaacha kila kitu akanishangilia kweli kweli. Nyie Kian tena anavyonipenda mie mama yake. Basi nikamkumbatia na kisha nikambeba mtoto wangu nye. Akanisalimia pale, nikamwitikia vizuri. Kisha sasa nikamwambia hebu kaendelee kufanya hiyo homework yako sasa. Na mimi ndo nikamsalimia pale shogangu Mai. Na Mai akanikaribisha nyumbani, akanipa na pole na kazi. Nikamwambia acha tu nimechoka shogangu, ila ndo kupambana sasa. Mai akaniambia ndo iko hivyo shogangu, hakuna namna, mtafanyaje? Nikasema haya bwana. Basi kweli nikaingia ndani kwangu, nikabadilisha pale nguo, nikaenda zangu kuoga. Nilipotoka kuoga nilivaa dela langu, nikajitupa kitandani, maana nilikuwa nasikia mgongo kama vile unauma vibaya mno. Mara bwana simu yangu ikawa inaita. Kucheki vinamba ilikuwa ni ngeni, nikajua huyu atakuwa ni Baraka tu, na haraka nikapokea ile simu. Nikasema hala. Nikasikia pale hero mrembo. He, kweli ni yeye, alikuwa ni Baraka. Vipi umeshafika nyumbani Nia? Nikamwambia nimefika muda tu. Okay, sawa Nia. Naomba basi kesho nipate muda na wewe. Nataka kuongea baadhi ya vitu na wewe. He, nikasema nataka kuongea na mie baadhi ya vitu. Ni wapi na kwa muda gani? Nia, naomba iwe kesho saa 1. Na uzuri hiyo kesho ni Jumapili, si ndio? Weekend. Hatuendi kazini. Nia, hapo mimi kwanza nilishajua huko mimi naenda tu kutongozwa kusema ule kweli. Ni Baraka ananitaka kunitongoza tu. Ila nisiwe mwongo, na mimi kuwa single jamani nilichoka. Nyie kuwa single sio sifa. Yaani usione mtu anajitangazia ni yes, I'm single, I'm single. Kazi anashinda chooni na vibomba vya maji vile fi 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 kujituliza mizuka. Nyie kuwa single inataka moyo. Kuna muda unaona kabisa hali inatekenya, hali inataka. Unafanyaje? Kazi tu kujiekaeka tu mavidole hivi, siku iende. Nani anataka hizo shida?
Nimeshakaa muda mrefu tangu mwanangu yuko mdogo mpaka amekua sasa ana miaka 9. Huo singo hata siku nikija kufa Mungu ataniuliza, wewe niliwaleta duniani mzaliane, wewe kwa nini ulikuwa na mwenzio? Kwa nilitamani sana niwe na mwenzangu, walau hata zile message za asubuhi, baby umeamkaje? Maana kwenye kushinda tu kwenye akaunti za Ankojay kusubiria masimulizi sio sifa, hapana. Kuna muda ni upweke, usingo huu utatuua. Lakini mimi nikapata mtu nabebika naye ananipenda vizuri, baby mchana umekula hivi na hivi, usiku ananinogesha mapenzi. Huo muda wa kukaa hivi kusikiliza masimulizi ya Ankojay nautolea wapi? Usingo utaniua. Nikasema aka mwenzangu, hata kama huyu Baraka asiwe na kikubwa, hiko iko kidogo cha kwake ko mimi kinanitosha bwana. Basi nikajikuta mimi mpaka natabasamu. Na uzuri Baraka wala hata sio mbaya, ni mkaka tu handsome mzuri tu, ana muonekano kama yule mtu wa masimulizi. Ni mkaka mzuri tu anajipenda. Msije mkasema anampigia debe huyo kaka wa simulizi juu ya Ankojay Simulizi. Yule mkaka mashallah amebarikiwa na Mungu, mzuri, mcheshi, handsome boy. Ana sura kweli ya kiume. Ukiangalia hivi unasema kweli mtoto wa kiume. Mashabiki zake sasa hao wanavyompenda Ankojay waambii kitu. Basi na Baraka pia ni mkaka mzuri tu anajipenda. Nikaona kama akinitongoza Baraka mi wala hata simfinyii. Mambo ya kusema eti sijui kumsubirisha nini, huo utoto huo. Na mkubali tuwe pamoja, maisha mengine yaendelee, tudinyane na mimi kidogo nipate kuchamvua, mwili ukae vizuri. Maana ukidinywa vizuri mwili na wenyewe unanawiri. Ndugu yangu kila siku nakongoloka kisa tu mapenzi sifanyi. Nikamwambia Baraka sawa, tutaonana, nimekubali. Na hiyo kesho inshallah tutaonana. Baraka wala hakuwa na maneno mengi, akaniambia tu sawa. Akanitakia pale usiku mwema. Nyie nilifurahi mno kusema ukweli. Mpaka shoga yangu Mai akaingia ndani kwangu, alinikuta anajichekesha chekesha yani kama chizi. Mai akaniambia, wewe mama Kian, unacheka nini? Unacheka nini yani? Eti mbona furaha hivyo? Unakinua kinua tu meno. Nikamwambia hapana. Shoga yangu kuna mkaka kesho mimi kaniomba mtoko. Na ni mfanyakazi mwenzetu pale kiwandani. Ila yeye ana kacheo kidogo, anaitwa Baraka. Kwa hiyo nahisi huko alikoniita huko anaenda kunitongoza, anajipia gani la kuniambia. Mai akaniambia, naona Kiani sasa anataka kuwa na baba eh? Lakini kweli shoga yangu, huwezi kuwa hivi kila siku toka Kiani yuko mdogo mpaka na miaka 9. Unajua huyu Kiani ni mtoto wa kiume, lazima awe na mwongozo wa baba. Alafu sasa mbona unacheka cheka au ndo ushampenda huyo Baraka? Nikamwambia shoga acha tu. Yaani nimpende nisimpende, ndo mkaka aliyojitokeza, mimi najiweka tu. Yeye ndo ananipaga lift wakati mimi narudi kutoka huko kazini. Kwa ndugu yangu mimi hapa nilipo sasa hivi sina pa kuchagua. Yaani anayekuja mbele mimi yoyote yule anayejipitisha najiweka. Basi nilivyosema hivyo Mai akacheka kweli kweli. Akaniambia wewe unajua ni mzuri wewe, usifanye hivyo. Hebu mkubalie mwanaume ambaye na wewe umempenda. Nikasema kwa kiasi chake mimi akinitongoza nakuwa naye. Mai akaniambia lazima huyu anaenda kukutongoza, wewe ni mtu mzima bwana, jiongeze. Nikaa nacheka tu hapo. Basi nikaongea sana na shoga yangu Mai, na usiku sana akarudi chumbani kwake na mimi nikapumzika kwangu na mwanangu. Na kesho yake ndugu yenu nikajiandaa. Nilijiandaa haswa kwa ajili ya mtoko. Niliwaka mno, nilipendeza sana. Maana shoga yangu Mai ndo alikuwa amenichagulia hili gauni na alikuwa amenishauri nivae hilo gauni ili nikae vizuri. Nikawaka kweli kweli, niliwaka mno, nilipendeza. Yaani nilipendeza mno jamani. Mpaka mwanangu Kian aliponiona akaanza kucheka, eti mama umependeza leo, umekuwa mzuri. Ila nyi Kian, yani Kian nilibaki kucheka tu. Anaongea mwanangu ila sio sana. Yaani Kian sio mwongeaji ila tu ana aibu. Sijapata kuona afu mtoto wa kiume huyu. Yaani mwanangu ana aibu mno. Sije nikamkosa, sije aka left group la wanaume. Basi bwana, baada ya kuwaka sasa, baada ya kupendeza yani, nikawa nasubiria simu ya Baraka sasa. Hapo na makeup alishanifanyia shoga yangu Mai. Kufika saa 11 za jioni Baraka akanipigia simu, akanipa location, akaniambia ananifuata Kimara stendi pale muda wa saa 1 za usiku. Nikasema swa dakta, hakuna shida, asante. Basi bwana, na kweli mimi nikajiandaa mpaka hapo stendi Kimara majira ya saa 1. Na nilimwaga mwanangu Kian ya kwamba mimi naenda kwenye sherehe, baki na mamako mdogo. Wala hakuwa na shida, akaniambia sawa mama, niletee tu zawadi. Nikamwambia sawa mwanangu. Na mimi huyo nikaondoka zangu. Isiku jamani nilipendeza nyie, mashallah. Basi nilipofika hapo stendi na Baraka wala hata kuchelewa sana. Akafika akanipakiza kwenye pikipiki yake. Wow, nilijiona kama mie ndo malkia. Unajua kuna ile feeling unaipata mwanaume anapokufuata. Yaani hata kama hana usafiri, aje na gari, aje na pikipiki, aje kwa miguu, yaani tu mwanaume akikufuata kuna ile feeling fulani unaipata. Basi Baraka akaniambia nishikilie vizuri, akaniambia mama nishikilie vizuri, na mimi kwa mbwembwe zote nikamshika shati lake.
Akaanza pale kuendesha pikipiki, tukawa tunaelekea Chalinze. Wow, kwanza huyu mkaka unavokaa nyuma jamani ananukia. Japo viperfume vya bei ya jioni, ila Baraka nyie ni msafi bwana. Basi mpaka saa 3 tukawa tumeingia Chalinze pale kwenye sehemu moja hivi kama ya kupata hivi chakula. Ni eneo zuri sana na ilikuwa ni sehemu ambayo imetulia, hakuna pilika pilika za watu kabisa. So mnaenda sehemu kula, mnatoka out na mpenzi wako, sehemu ina watu jioni mikaa kumbi kumbi. Raha ya sehemu mwe wachache, alafu pana ukimya, so mazogozogo makelele hivi na hivi. Sasa tulipoingia hapo sehemu ya utulivu sasa, Baraka akaniagizia dina ambayo mimi nilikuwa naitaka. Na mimi wala hata sikumfanyia visa, maana najua uwezo wake ni wa kawaida, wote tunafanya kazi kiwandani. Iwaje mimi niagize chakula la 20,000, 30,000, 50,000, nimuumize kaka watu aka. Alafu pia kujifanya wife material, unaagiza tu cha bei rahisi. So sikutaka kumkomesha kabisa, nikaagiza pale chakula cha bei ya kawaida tu na kikaletwa pale bwana. Naye akaagiza pale kama chakula changu, tukaletewa na juisi tukaanza kula. Baraka akaniambia, "Aisee Nia, kiukweli umependeza sana." Baraka alivyoniambia kwanza nikajichekesha, kisha nikamwambia asante. Baraka, mbona hata wewe hauko vibaya? Okay, sawa Nia. Nadhani tuendelee kupata dina basi. Nyie nikawa najisikia raha ile mwanaume tu kuniambia kwamba nimependeza. Nyie acheni, na hakuna kitu kizuri upate mwanaume ambaye una feeling naye, yani mwanaume una hisia naye, alafu ile mwanaume akusifie. Basi baada ya dina sasa tukaanza maongezi. Na kama niliotea, Baraka wala hakuzunguka huyu mkaka wa watu. Aliniambia, sikiliza Nia, mimi sielewi chochote kuhusu wewe. Sielewi kama una mtu, sielewi kama hauna, sielewi kama umeolewa, yani sielewi chochote kuhusu wewe Nia. Lakini naomba nisikufiche Nia, nimetokea kukupenda sana. Naomba kuwa na wewe katika mahusiano ya mapenzi. Na kuhitaji sana Nia. Na kama itawezekana, naomba kuwa na wewe. Maana Nia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na sikufichi, mimi kila nikikuona pale kiwandani mwenzio unachanganyikiwa sana. Nakuomba mno, nakuomba niwe na mapenzi na wewe. Nyie kumbukeni hapo nimeshakaa single muda mrefu. Kuwa single inataka moyo. Sio kama wanaume wanitongoze, la hasha. Ila tu huyu Baraka kuna namna jamani. Nikawa naona sio mbaya hata nikiwa naye. Haina maana kwamba mimi kuwa single miaka na miaka ndio litokee mwanaume lote linitongoze nitiane nalo. Kuna namna na pia naangalia. Kwa hiyo nikabidi nimuulize Baraka. Nikamwambia Baraka, jamani mwanaume ambaye na wewe una feeling naye akikutongoza kuchomoa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikajikuta namuuliza kwamba Baraka, una uhakika na hayo unayoyaongea? Yeah. Nina uhakika Nia. Tena mimi nataka mke. Na sio mwanamke tu wa kupotezeana naye muda. Naomba kuwa na wewe, tupeane muda, tuchunguzane, kama kila mmoja atamridhia mwenzie, mimi nitakuoa Nia. Na kuomba uniamini na unipatie nafasi ya kuwa na wewe. Kiukweli sio kwamba labda mimi nimekamilika, hapana, la hasha, lakini kiukweli Nia umenivutia sana, na kila nikikutazama wewe naona kabisa mke wa maisha yangu. Nakuomba sana tuanzishe familia. Nakuomba sana uwe mama wa watoto wangu. Niko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako. Woo! Nye, nilijikuta nimefurahi kwa haya maneno. Yaani nimefurahi kweli kweli, yaani mpaka najisikia raha mpaka moyoni. Maana hata mimi ndoa jamani naitamani, umri unaenda. Huu singomaza sio sifa, mimi nitaendelea kuwa singomaza mpaka lini? Nikamwambia Baraka nisikilize. Mimi mwenzie mbona sina shida? Lakini hata mimi Baraka sitaki tu mwanaume, mwanaume tu sitaki. Kwa sasa mimi nilipofikia nahitaji mwanaume wa ndoa kabisa. So kama na wewe Baraka uko tayari kwa hilo, basi mimi sina shida. Kwa maana hiyo ni umekubali kuwa na mimi? Nikamwambia ndio. Hivi hapo Kimara hapo unapokaa unaishi na nani? Hapo mimi naishi na rafiki yangu anaitwa Mai pamoja na mwanangu. Sasa nilipomwambia nakaa na shoga yangu Mai na mwanangu, nikaona kama Baraka ameshtuka hivi. Afa akaniuliza kwa mshangao kwamba Nia una mtoto? Nikasema pote lea pote. Kaa nipenda nipende na mwanangu. Nikamwambia ndio. Mimi siwezi kumficha mwanangu kisa mwanaume. Never ever abadan. Nikamwambia naye mmoja. Na mpaka sasa mwanangu ana miaka 9, yuko darasa la 4.
Okay. Basi sawa, ngoja kwanza naenda hapo chooni mara moja nakuja. Nikamwambia okay sawa. Kweli Baraka akanyanyuka akaenda huko chooni. Nyie acheni tu. Kwani mnadhani Baraka alirudi? Ila nyie wanaume, fyoko fyoko fyoko, nakupenda sana, mimi nataka nikuoe. Kwa mimi kumwambia na mtoto eti ndo kasepa. Hiyo chooni hakurudi. Mimi nimekaa pale ngoja ngoja, labda huyu baba atarudi. Nusu saa ya kwanza. Jamani huko chooni kaenda kufanya nini? Anashusha mawe kwamba hayatoki ama? Kaka lisali wenge. Nyu mwenzetu vipi? Anafurushi kalibeba mwaka mzima kwamba lilikuwa limekaa tu tumboni alitoki ndo kaenda kulishusha. Nusu saa nyingine, yani lisali moja na nusu nimekaa tu pale, sina hili wala lile. Juisi umekunywa mpaka imeisha. Chips nilizoviagiza vyote vimeisha. Mpaka sasa inabaki unalamba lamba chumvi na tomato ya pale mezani, mtu atokei. Ikabidi nimuulize mhudumu, dada, samani, yule nilokaa naye hapa ameelekea wapi? Au nyi wenzangu vyoo vyenu vipo Kariakoo? Mbona kaondoka hajarudi muda mrefu? Yule mhudumu ndo akaniambia, ha we, mbona yule akuja na pikipiki? Nikasema yule kaka mbona kaondoka muda mrefu na ameshalipia chakula na kila kitu? Nikasema toba. Kaambia asante dadangu. Nyi kuna wanaume? Alafu kuna huyu si ni kijana, sijui ni mshamba? Au alikuwa anakimbia majukumu, atajua kwamba labda akishakubalia mie basi ndo na mwanangu ndo atakuwa mzigo, kwamba mlelee na mwanangu. Kwamba amejiona kama mimi sijiwezi, kwamba nitamtwisha mzigo au vipi? Wanaume wengine bwana. Sasa huyu ndo angenipa mimba, huyu ndo akuoa kweli huyu. Kama tu mtoto mmoja tu anakimbia, haya angenikuta na watoto watatu. Nikaelewa hapa mna muoaji bwana we. Baraka hapo ndo kashanibwaga. Alafu ndo kasepa zake. Sasa imekuwaje? Mimi nikampigia simu sikulaza ise. Nikampigia simu hapo hapo. Mnadhani alipokea? Baraka hakupokea simu. Piga hivi simu inaita kuru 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 kuru. Simu hapokei. Nikatuma message, labda uko busy, tuma message. Ngidi, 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 zinaenda. Message ajibu. Message kasa zinaweka pale delivery, pa imepokelewa lakini ajibu. Nyie nilijisikia vibaya, maana tayari kwanza nilishaona na uwaga upweke. Na uwaga huu usingo. Nikasema mwanaume si ndo huyu? Baraka si ndo huyu jamani? Baraka atakuwa nani? Ananitoa hamu zangu. Maana toka mwanangu, toka niachane na James, mwanangu akiwa bado hata hajaanza shule ni mdogo, sikuwahi mimi kudinyana na mwanaume yoyote. Nikasema Baraka ndo huyu kaja. Kwa hiyo nikamtumia message. Message zangu ajibu. Nyie nilijisikia vibaya, maana tayari nilikuwa nilishaona, yani mimi upweke huu nilikuwa nimeona ishauaga maskini ya Mungu. Sikuelewa sasa shida ni nini, kwa nini Baraka afanye hivyo? Au Baraka alipigwa simu ya dharura, aliitwa nyumbani. Nikaona okay, poa bwana. Ninachoshukuru ni kwamba nilikuwa na pesa mkononi, mwanaume hakunipa hata nauli. Mtu unaitwa Dina hata kupewa nauli hupewi. Kwa nashukuru Mungu kwamba nilikuwa na hela yangu, ikanibidi sasa nitafute usafiri. Nikafanya pale mchakato kurudi mpaka Kimara. Niko hoi. Mpaka nafika nyumbani ilikuwa ni majira ya saa 6. Hapo hamna Baraka sina ndugu zanguni. Yaani nimefika nyumbani hata ndani sijaingia, ndo Baraka eti ananitumia message. Baraka akanitumia message anasema, oh, samani sana kwa nilichokifanya leo, ila mimi sitaki mwanamke mwenye mtoto. Ha! Sasa angeniambia tu. Bwana mimi sihitaji mwanamke mwenye mtoto. Angeniambia ndo anitelekeze huko Chalinze kweli. Chalinze na Gaza nyie Kimara nyie mnajua umbali wake, si mnaujua? Haya, nisingekuwa na nauli hata kwa miguu nilikuwa siwezi kurudi. Hapo ndo nikajua kwamba sisi singomaza tuna shida mno jamani. Mimi wala hata sikumjibu kwanza message yake. Maana niliona kabisa huyu nitagombana naye huyu. Hapo kwanza nyie roho iliniuma, maana nilihisi kabisa mimi nishampata mwanaume, kumbe hakuna kitu. Mwanaume huwezi kukimbia majukumu yako bwana. Ana tabia tu za kivulana vulana. Mwanaume akimbii majukumu. Basi ndugu yenu mie pale nikagonga pale mlango, shoga yangu Maya akanifungulia mlango, nikaingia moja kwa moja ndani. Maana hata kwenda pia kwangu sikutaka.
Na sikutaka kabisa kumsumbua mwanangu Kian. Huyu shogangu Maya akaniuliza, shoga vipi huo mtoko wako? Nikamwambia hebu niache kwanza nilale ndugu yangu, siko sawa, niache. Kesho asubuhi nitakusimulia kuhusu yaliyojiri huko kwenye huo mtoko. Shogangu Maya akanielewa, akaniambia sawa hakuna shida. Na kweli Maya akaniacha nipumzike, na mimi nikapumzika zangu pale kwa Maya. Asubuhi sasa ndo nikampa mchapo shogangu. Yaani niliumia mie nyie. Juu ya hilo nifanyie yule Baraka. Hata Maya akaniambia huyo mwanaume ni mshenzi kwanza, mshamba kwanza. Kama alikuwa hataki si angekueleza tu pale pale na angekurudisha kama alivyokuchukua na sio kukutelekeza. Kwanza mwanaume ajitambui, mjinga tu mmoja. Nikasema ndo hivyo shoga yangu. Kwanza hiyo kazi yenyewe ikiwa kiwandani kwa kwanza mimi sitaki tena. Shajionea nuksi tu. Nitatafuta kazi nyingine Mai. Mai akaniambia sawa pumzika. Maana ni kweli kazi ni ngumu alafu pesa yenyewe ni ndogo, wewe tulie tu hapa bwana wewe. Akanipa pale na pole kwa sana tu. Sijui alionikuta kwa yani yale alionikuta kwa Baraka. Mai alinipa pole kusema kweli. Basi bwana mimi nikaacha tu. Na kazi yenyewe kule kiwandani nikaacha kwa sababu kule nikiendelea kufanya kazi nitakuwa namuona yule mwanaume mshenzi Baraka. Kwanza yule si mwanaume, mwanaume anaweza akawa na tabia hizo, yule ni mvulana tu. Kuna wanaume mishababi anamkuta mwanamke na watoto watatu na anamuoa na maisha mengine yanaendelea. Katoto kamoja. Hataki mwanamke mwenye mtoto. Angejua kwanza si wanawake wenye watoto ndo tunakuwa watamu kwanza, ajui tu. Unaambiwa ukideti, yaani ukishamdinya tu mwanamke mwenye mtoto huchomoki. Wanakuwa kama na ulimbo. Watamu. Una date na mwanamke hajawahi hata kuzaa. Onja. Si tulozaa uone utamu wake huo. Utoki unaambiwa. Muda wote utakuwa unatafuta wanawake wenye watoto tu. Tukikuuliza kwa nini unatafuta wanawake wenye watoto, utaanza kusema oh, wanakuwa wamejitambua, matured, wana akili za maisha. Hakuna lolote. Semeni ukweli, sisi tunakuwa watamu. Ndio maana muda mwingine mna haha, mnatutafuta kweli kweli. Mimi nilikuta mwanaume linaniambia mimi natafuta wanaume wenye watoto mkubwa mkubwa kidogo, au kidogo wanakuwa na akili za maisha visumbui sumbui. Lo, semeni ukweli. Sisi tuliozaa tunakuwa watamu. Yaani kuna Mungu kitu anakuwa ametupendelea. Yaani niboa sana Baraka. Kwanza hata nikamblock. Mbavu kabisa. Nikawa napambana mwenyewe na maisha yangu tu na vibiashara vyangu vidogo vidogo tu vya hapa nyumbani kusema ukweli. Sasa Mai huyu shogangu akaniambia ngoja nikuunganishe, kuna Muhindi anatafuta mfanyakazi wa kazi za ndani, utakuwa unaenda na kurudi. Nikawaza Wahindi wanatuma kama vile sijui kitu gani. Ndugu yangu, kama umewahi kufanya kazi kwa Muhindi nadhani utakuwa unanielewa. Wahindi nyewe wanatumana jamani. Lakini kwa sababu sina kazi nikaona okay sawa. Nikaulizia mshahara kwa Wahindi, Mai akaniambia ule mshahara. Akasema bwana pale mimi sijui kuhusu mshahara, ila kama utakubali na kuunganisha nao ukawasikilizie nyie, mimi sikuona shida. Nikasema nataka tu hiyo kazi, tena nataka haswa. Akaniambia basi ndio hivyo shoga yangu, na kuunganisha kwa Wahindi. Basi kweli kesho yake mwanangu wakati ameenda shule, mimi na Mai tukaenda sasa huko Mbezi Beach. Uzuri mwanangu anajitambua mno, maana huo muda alikuwa yuko darasa la 4 na ana miaka 9, so anaelewa. Nikirudi nakuta yani akirudi kutoka shule anajua sasa funguo naikuta wapi, anaingia ndani, anabadilisha nguo na chakula nakuwa namwachia. Najua kabisa atakula. Akishamaliza sasa ndo ataenda kwa kucheza na wenzake. Basi tukafika mpaka huko Mbezi Beach. Mashallah, ni sehemu nzuri, nyumba kubwa sana. Yaani nyie mashallah watu wanaishi nyie. Hey, Ali habibi. Basi tulivyofika nikakaribishwa pale na mama mtu mzima hivyo wa Kihindi. Ile nyumba bani na watoto kama wote. Mnajua Wahindi ukoo mzima. Yaani kwa haraka haraka nikajua huyu mama ana wajukuu kama wote humu ndani. Basi shogangu Mai akanipeleka na ndo alikuwa anafahamiana na huyo mama wa Kihindi anaitwa Bibi Balkis. Basi yule bibi akaniangalia sana, akaniuliza miaka yangu, nikamjibu. Akaniuliza kuhusu familia yangu, nikasema nina mtoto mmoja. Akaniambia sawa, kazi ipo kwa mwezi nitakupa 250,000. Niliona nyingi. Nikamwambia mama, mimi nipo tayari kabisa kufanya hiyo kazi. Huyu mama ni mtu mzima sana. So ngoja tu tumuite bibi tu kusema ukweli. Alafu kazi yenyewe naingia asubuhi saa 12 natoka jioni ya saa 12. Nikasema mimi niko tayari. Yule mbibi akanipa pale mkataba, akaniambia kesho njoo uanze kazi. Aise, jamani nilifurahi. Yaani nilifurahi sana. Nikaona oh, mambo si ndo hayo bwana, acha nipambane mimi na maisha sasa. Basi baada ya kusaini mkataba, siku hii tukaondoka. Nilimshukuru sana Mai. Na akaniambia shoga, wewe fanya kazi, Ila tu elewa Wahindi hawa ni wabaguzi. Wanatuma, wanadharau. Shogangu vumilia. Vumilia kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako anahitaji mahitaji mno. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, so pambania. Cha umuhimu mwisho wa mwezi unapewa chako. Nikasema sawa kabisa. Na kweli kesho yake nikaingia mzigoni saa 12 niko pale. Nilipewa nguo za kufua. Jamani, nilifua mpaka nilichanganyikiwa. Zilikuwa nguo nyingi mno, alafu za watoto ni chafu kweli kweli. Nimemaliza nimeenda kuandaa chai kisha kuandaa watoto shule. Yule mama ana wajukuu. Wajukuu wa kuandaa anao. Yeye kama kwanza anao wawili, wengine wakubwa. Nyie hapa nyie kuna kazi. Yaani siku moja tu nilishapata fresh kabisa. Yaani mpaka kufika jioni niko nge. Ukinifanya hivi ndo naenda, ukinigeuza huku ndo huko huko. Yaani nilikuwa nimechoka. Na hiyo jioni unawapikia chakula cha usiku ndo unaondoka. Unawatengea kabisa mezani ndo unaondoka. Alafu yule mama yule mbibi nyie anatuma. Yaani anatuma, sitaki kuambia kazi nyie. Hey, amekutuma hiki hujamaliza, anakuita hiki uje kufanya hiki. Yaani Alafu yeye amekaa tu. Yaani anakunyanyua kama nini? Nia kaleta kitu fulani. Nikasema nitavumilia ili mwanangu asome na apate mahitaji yake yote ya msingi. Najua mimi ni mweupe, ila mpaka nilikuwa nafifia na uzuri unapotea, maana matunzo sina, napambana na maisha. Napambana na maisha, utadhani labda mimi mtoto wa kiume. Basi nilikuwa naumia mno, maana sometimes na mimi mtoto wa kike nahitaji matunzo, nitunzwe. Baby ananiambia, baby chukua hiyo hapo 50,000, chukua baby hiyo 30,000, na mimi nijisikie fahari. Lakini napambana na mikiki mikiki. Mwanangu Kian nikimwangalia naye anahitaji, ananihitaji mimi mama yake, ila nikawa namkomaza naondoka, hata hajaamka maskini. Kwa mwanangu kuniona hivi kawa ni nadra. Akiamka mwenyewe anajiandaa anaenda shuleni. Mchana sasa anakula kwa Mai, kama Mai anakuwepo, kama hayupo namwekea kiporo. Na usiku ndo nambebeaga na chakula mwanangu. Na nyie maisha haya. Kwa sababu kwanza mimi nikirudi na kwa nimechoka, siwezi hata kupika, kuona beba chakula kutoka huko kwa Wahindi. Kwa hiyo ndio yakawa maisha yetu sasa. Mwanangu Kian akawa ananiambia, mama unachoka sana. Namwambia ndio mwanangu, ndo usome ili uje kunisaidia mama yako. Kian ananiambia sawa mama, mimi nasoma. Nikamwambia okay sawa. Basi maisha yakawa yanaenda hivyo. Kian akafikisha umri wa miaka 10. Yaani akawa ameingia darasa la 5. Hapa tena mwanangu ni mkubwa na hata tulikuwa tunapangana na vitu, yani tunaelewana. Ila kinizingua na mdunda. Yaani anajua kabisa vizuri mama yake, akinizingua nampiga kweli kweli. Ila shuleni mwanangu Kian kila siku yeye alikuwa ni wa kwanza. Yaani mtoto huyu alikuwa anafaulu vizuri mpaka mimi mwenyewe nacheka, nilikuwa najisikia raha. Basi na kazini nikawa nishazoea kabisa kazi. Na huyu bibi huyu nyi wa Kihindi anagubu sana, ila nilishamzoea. Na nikawa naenda naye sambamba na nikawa napiga kazi zangu kwa weledi mno. Basi siku hiyo bwana yule bibi akaniita bwana. Akaniambia, Nia, jua mimi penda sana ufanyaji wako we kazi sana. Unajitahidi sana, unafanya kazi nzuri mno. Naomba uje kukaa hapa hapa kwenye nyumba, huko nje kuna nyumba, uje ukae huku na mwanao, usio unapata tabu ya nenda rudi nenda rudi. Wewe unaonaje? Nikasema ni wazo zuri tu, ila nitakurudia, nitakuja kukupa mrejesho. Siwezi tu kuamua kwa haraka haraka. Yule mama akaniambia sawa, hakuna shida. Na mimi nilivyorudi nyumbani nikamshirikisha shogangu Mai. Mai akaniambia bwana, mtoto shule atoke Mbezi kuja kusoma. Ah, we mbona mbali, mtoto utamtesa. Nikasema nikienda kuongea na yule bibi Balkis nimueleze tu kwamba mtoto wangu atapata shida. Na kweli kesho nilipoenda kazini nikamueleza yule bibi kwamba bwana, mimi kule nakaa na mwanangu na anasoma, nitakavyokuja kukaa huku nitamsumbua mtoto na bado sio mkubwa kwenye masuala ya shule. Oh, haina shida, mimi shule namhamisha, kuna shule private napeleka mimi. Iko hapo nyuma karibu kabisa tu na hapa. Nikaona kama ni private ni sawa, nikakubali bwana kuhamia kwa huyu bibi huyu wa Kihindi. Nikapewa pale vyumba vya nje, huku ni karibu, yani vyumba vya nje vipo karibu na anapokaa geti la mlinzi. Nikapewa pale chumba kimoja tu. Ila mimi nikaridhika, nikachukua pale godoro langu nikaja pa kutulia sasa. So sasa kule Mbezi tukamwacha Mai yeye mwenyewe. Mimi makazi maalum yakawa, yani makazi yangu ya kuishi yakawa sasa hapa kwa huyu bibi wa Kihindi. Na kweli mwanangu alipokuja hapa alikaa nyumbani kama siku 3 tu, akaanzishwa hiyo shule ya private. Ilikuwa ni shule ya private, ila zile za kawaida tu, ada 1,300,000 hivi kwa mwaka. Ila si haba, maana mimi mama yake hata kumpeleka hiyo shule kama hiyo ya 500,000 sina uwezo huo. Nikaona ngoja niendelee kupambana, cha muhimu tu mwanangu anasoma, potelea pote. Hakuwa anasoma shule, yani sijui nisemaje. Hakuwa anasoma shule moja na watoto wa mabosi hao, watoto wa Kihindi hao. Watoto wao hawakwenda hii shule ambayo ameenda mwanangu. Japokuwa mwanangu naye ameenda shule ya private. Maana wale Watoto wa Kihindi walikuwa wanafuatwa na gari. Ila mwanangu mimi nilikuwa nampeleka kwa miguu na wala hata sio mbali na hapa. Na nilikuwa nampeleka siku za mwanzoni tu, baada ya wiki akazoea mazingira akawa anaenda yeye mwenyewe. Nyie mtoto wangu nyie ana upendo. Kwanza alikuwa anaelewa pale mimi mama yake nipo nafanya kazi. Basi alikuwa ananisaidia kazi zingine, ananiambia maneno ya kunitia sana moyo. Kuna siku aliniambia, mama mimi namchukia baba sana. Nyie hapo nilikuwa nakata mboga mpaka nikaacha kwanza, nikamwangalia Kian. Afu Kian alikuwa yuko very serious. Nikamuuliza kwa nini unamchukia babako? Ah, baba anatuacha tunahangaika sana. Hapo nikamwangalia Kian kisha nikamuuliza, kwani wewe unahangaika nini wewe? Wewe huli, hulali, si unasoma shule nzuri? Mama, hao watoto wa umu wananiambia mimi maskini, wananicheka eti mimi mweusi, alafu wananidharau, wanasema mamangu ni mfanyakazi, mimi naumia mama. Mwanangu aliponiambia hivyo nilijisikia vibaya. Mtoto wa darasa la 5 ila anaongea maneno magumu mno na hajawahi kumwongelea babake vibaya kama hivi leo ambavyo anaongea. Yaani leo Kian alikuwa anamchukia babake wazi wazi. Sasa mwanangu alivyokuwa anamlaumu babake, nikamwambia nisikilize mwanangu. Tena nisikilize kwa umakini sana. Hawa watoto wa Kihindi hawa ni wakorofi sana, sawa eh? Wachokozi sana. Na wewe usiwajibu kitu chochote. Unanisikia mwanangu? Alafu usiwe na muda nao kabisa, hebu wapotezee. Wewe hapo umefuata nini? Umefuata kusoma mwanangu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni usome. Na mimi mama yako hapa anafanya kazi kukusaidia wewe. Ukisoma wewe utafanikiwa mtoto wangu. Utakuja kunisaidia mimi mama yako, sawa? Nilipomwambia hivyo mwanangu akasema sawa mama, nitasoma na nakuahidi nitakuja kukusaidia. Nikamwambia alafu usimchukie babako. Babako mimi ananitumiaga pesa matumizi. Hela zingine nakununuliaga wewe madaftari. Sawa? Baba anakupenda sana na baba atakuja. Kian akaniambia mama, mbona unanichanganya bwana? Mbona baba haji? Kila siku atakuja atakuja ila baba haji. Mimi sitaki tena kujua habari zake, nabaki na wewe tu mama. Hapo nikamsogelea mwanangu nikamkumbatia kwa nguvu. Nikamwambia haya, kacheze mwanangu, napika sasa. Akaniambia sawa mama. Hapo mwanangu akaniacha akaenda kucheza na hao wanaomcheka hao, maana ndo marafiki zake na ndo wanaocheza nao. Ila si unajua tena watoto wa mabosi muda mwingine. Basi mimi nikawa naendelea pale na kuandaa chakula pale. Nikiwa zangu niko busy napika. Yule mama yule mbibi yule Balkis wa Kihindi akaja jikoni. Akauliza pale, vipi bado unapika? Nikamwambia ndio napika, karibu. Asante sana mrembo. Naomba andaa chakula vizuri leo na ugeni hapa. Hawa wajukuu zangu wazazi wao wanakuja leo. Yaani leo nina kikao cha familia, kwa hiyo familia yangu yote itakuwa hapa. Nikamwambia sawa bibi Balkis, wala haina shida. Ndo naandaa hapa. Basi akaniacha akatoka nje yule bibi wa Kihindi, nikaandaa pale msoso wa kutosha tu. Nilipomaliza nikatenga pale mezani. Nikachukua chakula kingine nikaenda nacho pale chumbani kwangu. Huko ndo nikamuita mtoto wangu, nikampakulia akawa anakula huku ananisimulia stori za uongo na kweli. Akaniambia alafu mama yule Rushdi yule siku mimi nitakuja kumpasua yule. Nikamuuliza kisa nini? Ah, akiniona tu ananisukuma sukuma anasema eti toka kwetu mamako mfanyakazi tu. Hasa mama mimi naumia nitampiga yule mimi mama. Nikamwambia wewe marufuku. Marufuku kupiga watoto wa watu. Yaani usije ukamgusa, unanisikia? Kwani wewe akikwambia hivyo wewe ndo si nimekwambia uachane nao? Hebu usimpige, sawa? Sawa mwanangu vizuri. Nyie hasa nataka kumpasua mtoto wa bosi, nyie inakuwaje? Ilibidi mkanye mwanangu, yaani sija akathubutu hata mara moja. Hata kama akipigwa yeye aangalie tu. Basi mwanangu akanyamaza pale. Ila kilikuwa kimenuna hatari. Nyie kazi ipo. Basi akala mwanangu, alipomaliza akaenda kuoga, nikamwambia panda kitandani upumzike, usiende nyumba kubwa. Usiende kule. Sitaki uende maana utaenda kugombana na wenzako. Afu nyie mimi mtoto wangu akichukiaga anakuaga na hasira sana. Namjua. Mimi mwenyewe nikimpiga ruaga analia kwa hasira, alafu anadinda kweli kweli. Hapo sasa ampige mtoto wa bosi inakuwaje? Nasemaga tu huyu mtoto huyu akifikisha miaka 15 mimi simgusi mimi. Sidhani kama nitamuweza. Basi mimi ndo nikatoka kwa ajili ya kwenda kuandalia wageni hiko chakula. Kweli ni wanaye wawili wa kiume na kila mtu ana mkewe pale. Nyie Wahindi hao wanadharau. Yaani wanadharau watu weusi nyie. Sijui wanatuonaga nini? Hata sielewi. Maana watoto wa kiume ila wanakunyali sio poa. Utazani mijike. Mimi sikuwa na muda na mimi nikafanya pale kama siwaoni vile. Nikawatengea chakula, basi mama wao akawa ananitambulisha pale. Ila huyu bana naye mbaguzi. Vile vile walivyokuwa wanaye tu ni vile vile. Kwanza hatakagi kula na mimi hata siku moja. Mimi na mwanangu tunakulaga chumbani huko. Ila nashukuru anamsomesha mwanangu na mshahara aliniongezea ananipa 300,000 sasa.
Maana ananifilimbaga kweli kweli, kunitumikisha tu kazi ananitumikishaga kweli kweli. Na nyumba nzima mfanyakazi ni mimi tu, imagine. Basi baada ya kuwatengea pale chakula nikawaacha, mimi nikarudi zangu ndani kwangu, nikakuta pale mwanangu ameshalala zake. Na mimi nikapanda zangu kitandani, nikamkumbatia pale babangu tukapumzika. Kiukweli niliamua hapa mimi nitulie ili mwanangu asome. Maana huko anaposoma pia alikuwa anaongoza mno, na huko ni private mjue, na lugha ni Kiingereza, kwa akawa anajua kweli kweli. Sasa mnajua mpaka huyu bibi Balkis huyu akawa anasema kwamba yani akawa ana yani sijui niwaambiaje. Huyu bibi wa Kihindi huyu mpaka anamlipia ada mtoto wangu. Mjue mtoto wangu alikuwa anafanya vizuri, na mimi moyo wangu ulikuwa hauniumi kabisa kwa jinsi ambavyo huyu bibi anajitoa kwa mwanangu. Maana mwanangu anajitahidi sana shuleni, Kian ana akili. Hao wajukuu zake hao wanaosoma shule za magarama huko, Kian mwanangu ndo anawafundishaga wale watoto wa Kihindi wale, anawasaidia homework zao. Na kuna ambao wako darasa la 7, ila Kian wangu yuko darasa la 5. Imagine anawafundisha wale watoto wa Kihindi. Nyie Kian kichwa bwana. Sasa kesho yake mapema sana nilimwandaa mwanangu. Nilimwandaa kwa vitu vichache tu, maana anajiweza siku hizi. Hataki mimi ni mchungulie chungulie eti anaonaga aibu. Mimi nabaki kitu kucheka, hataki eti mimi nimvalishe nguo kabisa. Nikiwa ndani anakataga kabisa kuvaa nguo. Anaimama toka nje ili mimi nivae. Namuelewaga. Basi sijui ndo anaifichaga Kiani bwana. Kwa mimi namwandaga tu vile vitu vidogo vidogo, vingine anajiandaga yeye mwenyewe anaenda shuleni. Basi nikaingia nyumba kubwa sasa. Na waandaa pia wajukuu wa Bibi Balkis kwa ajili ya shule. Na wapikia pale chai wanaondoka. Ila mwanangu hata chai waga hanywagi, na yupo gado tu kabisa, wala hata anaga shida na yaani mtoto wangu mimi bwana yuko vizuri. Basi siku hiyo niko zangu tu ndani nimelala muda wa mchana ile nimepumzika. Nikaona mwanangu kaingia ndani na kisha akaniambia, mama we mama amka amka. Nikaamka nikamuuliza nini Kiani? Mwanangu akaniambia, mama mimi nimempiga yule mtoto wa Kihindi yule, kanichokoza. Nimempiga sana, shangaa anatoka damu kichwani. Ila mimi sijampiga sana mama. Ah! Mungu wangu. Nyie mnajua nilishtuka. Kwanza mpaka nikakaa. Huyu kampiga mjukuu wa Bibi Balkis. Mungu wangu, nikamuuliza wewe Kian, wewe ndo umefanya nini mwanangu? Nilikwambia nini wewe? Si nilishakukanya wewe? Ha, mama sasa mimi kanisukuma na ananionea kila siku na mimi leo nimemrudishia. I say nilichukia kwanza, nikamsogelea nikamtia ngumi ya mgongo moja nzito kweli kweli. Mwanangu akaanza kulia, nikamwambia kelele mpumbavu wewe, nakwambia kelele nitakuongezea sasa hivi. Hapo mwanangu akanyamaza kimya. Muda huo unamsikia Bibi Balkis ananigongea na kuambia, nikajua pa tayari kumekucha. Nikafungua mlango nikamkuta Bibi Balkis kamshika mjukuu wake Rushdi alikuwa amepigwa na Kian. Yaani huyo mjukuu wake alikuwa kavimba, afu kumbukeni hao si weupe kidogo tu hivi, na alikuwa amempasua hapa kwenye paji la uso. Aisee, mtoto huyu Kian ana majanga nyi huyu. Yule bibi akasema, kwa hiyo msaada wangu haya ndo malipo yake. Yaani mimi saidia mtoto wako, peleka mimi shule nzuri mtoto wako, bila kosa kuja piga mjukuu wangu mpaka kamchana. Angalia kamtoa damu mjukuu wangu. Hebu angalia kweli jamani. Yaani ndo ampige hivi, nauliza wampige hivi. Nikasema samahani mama. Si unajua watoto michezo yao. Yule bibi akaingia ndani. Akatoka pale na mwanangu huko anamvuta. Nyie akamchumia fimbo, maana pale uwani kulikuwa kuna mti. Aisee alimpiga mwanangu kwa hasira. Mimi mpaka niliumia. Yaani anapigwa mwanangu ila mi tumbo linanikata. Yaani tumbo la uzazi linaniuma vibaya mno. Niliumia nakwambia. Alimpiga jamani, hata kama ndo kumwadhibu sio kivile. Mtoto mpaka anasema mama nakufa, mama ananiua. Nyie nilishindwa kuvumilia ile hali. Nikaenda pale kumkingia mwanangu, nikasema pote ile pote, kama kazi mimi nipoteze tu. Nikamwambia yule bibi wa Kihindi basi inatosha. Yule mama akasema unatetea mwanao? Nakuuliza unamtetea mwanao? Unaona alichofanya chuku yangu? Unaona? Na mtaondoka hapa. Nikamwambia bibi, imetosha. Kumpiga gani huko mwanangu, nataka kumua. Hapo mimi sikutaka maongezi, nikambeba mwanangu nikaingia naye ndani. Yaani mwanangu analia kavimba mwili mzima analia tu. Nikaanza pale kumbembeleza mwanangu. Mwanangu akawa analalamika mwili unamuuma sana. Nikamwambia pole, ila hapo niliumia sana. Niliumia mno msikilizaji. Nilijua yote haya ndo maisha na ndo maana mimi nahangaika. Shida tu hizi. Nilimbembeleza sasa na mwanangu. Nilimbandikia maji ya moto nikamkanda mwili mzima mpaka kumuogesha. Nilimuogesha hii siku analia tu. Hata mdudu wake hajamficha kama kawaida yake.
Nikambembeleza kijana wangu akanyamaza akalala kabisa. Asubuhi ilikuwa ni weekend nakwambia, nikaitwa pale na familia nzima ya Bibi Balkis, wakaanza pale kuniambia kama najifanya mjeuri niondoke niache kazi. Maana eti kwamba mimi namtetea mtoto wangu katika ujinga. Nikasema mimi wala hata simtetei mtoto wangu, hata mimi nimemchalaza tu, maana kakosea, lakini bibi alikuwa anampiga kwa hasira sana, angemuumiza. Mwisho wa siku tukapata hasara mara mbili. Sasa wakati naongea hivyo namtetea mwanangu, akainuka huyo mwanae na Bibi Balkis, mwanae mmoja wa kiume anaitwa Zakil. Huyo ndo Baba Rushd. Yaani ndo mtoto, yani yule mtoto alopigwa baba yake sasa. Akasema, wewe unaona uchungu mtoto wako, si maana yake mimi mtoto wangu wewe uone uchungu eh? Kwa hiyo mtoto wangu mimi amekuwa ni ngumu, si ndio? Anapigwa ndio. Uone kama ameumiza sana toto yangu? Uone kama toto yako ni shenzi sana? He? Mimi hapa ikabidi nibaki kimya. Basi yule kaka akanichamba na kuambia, kwanza sijui hakuna aliponiacha. Yaani alinichamba haswa haswa mpaka nikaona hawa wanaona kama wao ndo wanazaa, alafu sisi kama vile tunajamba, sijui hatuzai. Kumbe hata na mimi pia mwanangu pia vile vile inaniuma vile vile. Alinichamba huyu baba, afu ni wa kiume, alinichamba mwanzo mpaka mwisho. Basi yule kaka kalopoka kalopoka kalopoka, mimi nikapiga magoti nikamwomba msamaha. Maana hiki mimi ndo kijiwe chenyewe cha kazi na mtoto na nasoma kupitia wao. Nikawaomba pale radhi, wakaniambia mlete na huyo mwanao. Basi mimi nikawaletea pale mtoto wangu. Nikamwambia Kian, hebu omba hapo msamaha. Kweli mwanangu alipiga magoti akasema nisameheni, sirudi tena kumpiga mwenzangu. Nyie nilijisikia unyonge sana. Yote hii ni kwa sababu ya umaskini. Maana mimi namjua Kian sio mgomvi kabisa. Na kila siku anavumilia, anasukumwa hivi. Ila jana nikana mwanangu alichoka akamrudishia, mambo ndo yakawa mengi. Basi wakaanza kumsema pale mtoto kama vile ni mtu mzima. Yaani ukoo mzima wanamsema mwanangu, imagine. Nilivumilia tu. Naona mpaka mwanangu alikuwa analia kabisa, ila sikuingilia kabisa. Walipotosheka nikarudi naye chumbani. Akaniambia, mama, kwa nini tusirudi kwa Auntie Mai kule nikasome shule ile ile? Mimi kusipataki. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, tutarudi. Nyamaza kwanza babangu. Akaniambia sawa mama. Hii siku Kian hakutaka hata kucheza. Kwanza alipanda kitandani akalala. Kama mzazi mimi nilijisikia vibaya mno. Niliumia sana mpaka nililia. Sikutaka mtoto wangu aone machungu yangu. Ila niliona mwanangu anafanywa uonevu. Niliumia mno. Ila nilipiga moyo konde nikasema hapa acha nipambane mpaka Kian amalize darasa la 7 ndo nitaondoka zangu. Basi hapo Kian akaacha kucheza na wenzao wale wa Kihindi wale. Akawa akirudi shuleni ni ndani tu anasoma na kisha anakula na lala. Siku za weekend anakuwa pembeni yangu na ananisaidia kazi zote. Unajua naona kabisa wale watoto wanamtania mwanangu, wanamuita eti mtumwa. Yeye na mimi mama yake wote sisi watumwa. Mara wanamuita mwanangu sijui jeusi, jeusi mangala, sijui wanamwambia yani maneno ya kashfa kashfa. Mimi nikamwambia mwanangu Kian usiwasikilize. Basi mwanangu anatulia tutuli. Nilivumilia mno mpaka Kian akaingia darasa la 6. Hapo bado naongea sana na Mai yule shoga yangu, namuelezea mno changamoto ambazo napitia. Mai akaniambia vumilia mpaka Kian amalize darasa la 7 kwanza. Maana utakuja kumchanganya mtoto ukimtoa private kumleta kawaida, japo ana akili sana. Nikasema sawa. Na kweli mimi nilivumilia pale masimango yote ya huyu mama wa Kihindi na familia yake, nilivumilia kila kitu nakwambia. Yaani Kian alikuwa anajitahidi sana na yeye kutulia. Ila ni mtoto, kuna muda ananiambia mama, mimi hapa sipataki, tuondoke. Yaani tuondoke, hiyo ilikuwa ndo kila siku. Nikawa nimeshaelewa kwamba hapa mwanangu hana raha napo tena. Yaani hapa mtoto wangu hana amani napo kabisa. Basi nikapambana na maisha mpaka Kian akaingia darasa la 7. Hapo huyu bibi alikuwa analipa ada tu. Mambo mengine yote ni mimi napambana naye. Hiyo siku ambayo Kian anamaliza darasa la 7, yani kamaliza ule mtihani, ndio siku ambapo mimi nilipeleka barua ya kuacha kazi kwa huyu bibi wa Kihindi. Hey. Wahindi sijui wakoje. Mtu napeleka niache, napeleka barua niache kazi. Unajua nini kilitokea? Nitawasimulia katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4. Haya, msikilizaji, huyu binti ndiye anatuambia atatusimulia katika sehemu ya 4 pale alipopeleka barua kwa huyu bibi wa Kihindi kutaka kuacha kazi. Lakini inaonekana akakutana na kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutarajia. Ni kitu gani hiko? Basi tukutane katika sehemu ya 4, mzigo mtamu kutoka kwake Habiba mara moja. Binti Nia hii hapa. Mimi naitwa Uncle J. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye.